Huyo ni muongo, utie moto muhono hakuna. Atokee tumuone leo, hakuna. Mwenyewe amekiri amejaa madhambi, ako na magunia yule ya madhambi, alafu alikuwa anasema ameokoka. Umeokoka, umeokoka nini? Magunia za dhambi ziko juu yako. Soma andiko.
Nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu
Nanyi mmelindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani,
kwa njia ya imani, hata mpate wokovu
hata mpate wokovu.
ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho.
Mpe maiki. Kumbe wokovu uko tayari kufunuliwa wakati gani?
Wa mwisho
Mwisho umefika.
sijui
Ungekuwa umefika, ungekuwa duniani. Mwisho ndio watu watafanya nini?
wanaokoka.
Hebu tumuulize Yesu asemaje. Tuangalie kina Mathayo, Petero, wanafunzi wa Yesu kama walikuwa wameokoka kama wewe. 19:28 ananiangalia vibaya kama mimi nilimwambia katembee. 19:28 kitabu cha
Mathayo.
anza 23. Karibu wote, karibu wote, karibu wote walioko hapa wamesilimu. Hebu nimsalimie huyu mzee mwenye kofia nyekundu, sijui ni mzee kijana hapo katikati. Karibu sana, njoo unisalimie. Huyu ni umri wa katikati. Hiyo usitoe hiyo, hata unaweza sali nayo msikitini. Imagine hii unaweza sali nayo msikitini. Vipi habari yako? Lakini hiyo ni ishara moja kuonesha unaheshimu maneno ya Mungu pia, hata kama unakubaliwa, lakini hivyo ulivyofanya ni heshima ya kuheshimu maneno ya Mungu, si ni kweli? Mimi naitwa Yusuf, wewe unaitwa nani? Boniface. Alafu unakaa kama umetoka Ukambani, ni kweli?
Baba mimi
Kwa siasa.
nimezaa.
Umetekomu. Hebu msalimie yule kijana anaitwa Saidi. Huyu ni wa Kwito.
Au ni wa kule kwetu.
Unajua ukimwangalia juu tu sinaelewana hizi sura. Unajua huyu ni wa wapi?
Kabisa.
Nimemwangalia tu nikajua ametoka huko.
Anafanana na Sasaka.
Anafanana na Isaka Sasaka.
Unamjua Sasaka?
Karibu sana.
Karibu sana, karibu sana.
Mkaribishe kidogo ndugu yetu hapo.
Wacha tujue kama anamjua Sasaka.
Mkaribishe, mkaribishe tujue kama namjua Sasaka ametoka huko Nu. Unajua Nu?
Ah
Oh, hujafika Nu.
ah.
Nu ni huko Kitui pande za Mheshimiwa Charity Kilo.
Ah, kwetu ni Makueni.
Oh, wewe ni wa Makueni. Au huku chini pande ya Witu. Juu ni Witu ama ni wapi?
Wote.
Wote. Siku hizi wote tuna msikiti, unajua hivyo? Siku hizi wote kuna msikiti. Hivi unaweza kuwa na swali la kuwauliza Waislamu?
Sina baba.
Hauna. Na wewe ni Mkristo wa kanisa gani?
Mimi ni wa Catholic.
Catholic. Na sadiki, na sadiki ni la sadiki, na sadiki kwa Mungu Baba ni la. Kumbe wewe ni Mkatoliki.
Baba.
Mimi mwenyewe nimetoka kanisa ya Katoliki nikasilimu nikawa Muislamu. Hapa unaponiona. Baada ya kugundua kwamba kanisa la Katoliki wanampiga Yesu. Wewe unajua hivyo?
Ah.
Haujajua hivyo. Pale katika kanisa ya Katoliki kuna baba mtakatifu yupo, na anayeongoza kanisani si anaitwa Father, yani baba.
Yuko. Ni baba.
Yesu anasema hivi 23:9 Mathayo. Sikilize Bwana Yesu.
23:9 Mathayo
Mathayo 23:9
inasema hivi, 23:9 kitabu cha Mathayo, wala msimwite mtu baba duniani, maana baba yenu ni mmoja aliye wa mbinguni.
inasema nini? Kitabu cha Mathayo. Ndio. Ndio. Patie maiki. Yesu anasema tusimuite mtu baba wapi?
Duniani.
Maana baba ni mmoja, aliyoko wapi?
Mbinguni.
Yule wa kanisani unayemwita baba, ako na mke, ako na watoto.
Hajaoa. Hana.
Sasa ni baba, baba ya nani? Hauoni hatari hiyo? Yesu anasema tusimuite mtu baba duniani. Hapa anamaanisha baba wa kiroho. Si wewe uko na mke, si uko na watoto? Kwa sababu wewe uko na haki ya kuitwa nani?
Baba.
Maana umezaa, si ndio?
Ndio.
Lakini sasa huyu wa kanisani hana bibi, hana watoto, ni baba, baba ya nani?
Alafu wewe umuite baba, mtoto wako amuite baba, baba yako amuite baba, babu yako amuite baba, atakuwa baba ya nani?
Jawabu sasa.
Makosa nyingine hii 3:1 Timotheo wa kwanza.
3:1 Timotheo ni wa kwanza inasema hivi,
Ndio. Naona wachungaji wanapita pole pole. 3:1.
na kondoo anazama.
Hawa watasilimu hivi karibuni. Kama huyu kwanza akisilimu tunamuita Bilali.
Bilali
Tutamuita Bilali. Anasema hapo sawa. Teremka chini.
anasema anakuja kusilimu sai sai.
Wewe nenda urudi tu. Teremka chini.
Timotheo wa kwanza 3:1 inasema hivi, ni neno la kuaminiwa,
3:1. Ndio. Inasema nini? Ni neno la kuaminiwa.
mtu akitaka kazi ya askofu atamani kazi njema.
Unasikia ndugu yangu, mtu akitaka kazi ya askofu anatamani kazi njema.
Basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika,
Ndio. Imempasa askofu awe mtu asiyelaumika.
mume wa mke mmoja.
Hebu mpe rafiki yangu, askofu anatakana awe nani?
Mke wa mtu
Mme. Na kuona babu Joba huyo hapo, barikiwa. Askofu anatakana awe mme wa nini?
mke mmoja
Wa mke mmoja, sawa. Na yule wa kanisani afanye nini? Yule wa kanisani afanye nini?
aowi
Na kumbe askofu anatakana awe na nani?
na mke mmoja.
Ndio hiyo, akikaa bila hivyo, na unajua anakula coconut kwanza, wale wako huku anakula muhogo coconut, na mwisho wa kula muhogo na coconut ni nini? Unajua wakati mwingine sio lazima ukunywe mapembe ili uwe na nguvu za mwanaume. Kula coconut, kula muhogo, kunywa maziwa na maharagwe, mwisho itakuwa dangerous, si ndio? Wanakula hivyo vizuri, alafu pia hoi. Wewe unaweza toboa?
Haiwezekani.
Haiwezekani. Sio hiyo ndio makosa ambayo wanafanya. Makosa nyingine, unajua sala ya Maria, salamu Maria, umepata neema, umebarikiwa kuliko wanawake wa ulimwengu wote, wewe na mzao wa tumbo yako. Maria mtakatifu, mama ya nani?
Wa Mungu.
Wewe huoni hiyo makosa? Wewe huoni hiyo ni makosa? Hauoni hiyo hatari? Mama ya Mungu. Kweli Mungu ana mama?
Ana
Sasa ikiwa Mariamu atakuwa mama ya Mungu, wakati Mungu yuko katika tumbo ya Mariamu, Mariamu alikuwa anaabudu nani? Maana si kuna wakati Yesu alikuwa katika tumbo ya Mariamu, na Yesu kwa imani ya Wakatoliki ni Mungu. Wakati yuko katika tumbo ya Mariamu, Mariamu alikuwa anaabudu nani?
hapo ndio sijapata.
Hatari! Ndio nakwambia uhame huko. Msomaji, Yohana 20:17.
Yohana
17.
20:17 inasema hivi,
Ndio wengine unasikia wakisema wa milele wa milele nani, wa baraka ni Yesu, wa milele wa milele Mungu, wa baraka ni Yesu, bariki Yesu, bariki. Wanasema Yesu ndiye Mungu wa milele na baraka. Wewe ukiabudu Yesu utakuwa chipsi za jikoni. Yesu si Mungu wala mpango wa kuwa Mungu hayumo ndani yake. Sikiliza maandiko.
Yesu akamwambia,
Yesu anamwambia Maria Magdalena, usinishike
usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba,
kwa maana mimi Yesu sijapaa kwenda kwa Baba.
lakini nenda kwa ndugu zangu kawaambie.
Yesu anatumana kwa ndugu, mpe maiki. Yesu anasema enenda kwa kina nani?
Kwa ndugu zangu,
Hivi Mungu ana ndugu?
ana
Lakini Yesu ako na nini?
ndugu
Kwa hivyo ina maana Yesu hawezi kuwa nani?
hawezi kuwa Mungu.
Maliza andiko.
Kwa ndugu zangu ukawaambie, nenda, lakini nenda kwa ndugu zangu kawaambie,
Lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie,
ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu,
Yesu anasema ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu,
kwa Mungu wangu
kwa Mungu wangu mimi Yesu.
naye Wenu.
Patie wa kanisa. Mungu wa Yesu ndiye Mungu.
Mungu wetu.
Ina maana Yesu hawezi kuwa nani?
Si Mungu.
So ukikaa kule mambo inakuwa baya. Unampenda Yesu sana. Yesu anasema hivi 14:6 Yohana.
Yohana
Njia hiyo ni nyembamba iendayo
iendayo uzimani.
14:6 Yohana.
14:6 Yohana inasema hivi, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Ndiyo. Inasema nini? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Mtu haji kwa Baba
Mtu haji kwa Baba
ila kwa njia ya mimi.
ya mpe. Yesu anasema yeye ndiye njia, kweli na nini?
Na uzima.
Hatuwezi kwenda kwa Mungu ila tufuate njia ya nani?
Njia yake.
Ikiwa Yesu anaenda ĩmwe, igĩrĩ, ithatũ, inya, ithano, akiingia kanisani tuingie wapi? Yesu akiingia kwa kanisa tuingie wapi?
Kwa kanisa.
Akienda Asiel, Alio, Adek, Ang'weng, Abich, akiingia msikitini tuingie wapi?
Msikitini.
Tuangalie aliingia wapi? 4:16 Luka.
Luka Mtakatifu
Hapa kanisani maandiko. Unajua kule kanisani ni nyimbo tu. Ũguo nĩ mũndũ wothe ũkwenda kũhonokia muoyo wake ndaũta nĩ ũndũ wa Mwathani, ndingĩũta ndaũta nĩ ũndũ wa injili yake. Yesu Yesu nĩaratũria tũmũrũmĩrĩre na twambe twĩrege na tũkue mũtha. Wewe unabeba msalaba unaenda wapi? Sikiliza maandiko.
4 ngapi mwalimu? 4:16.
Ndiyo Luka.
Akaenda Nazareti,
Bwana Yesu akaenda Nazareti.
hapo alipolelewa,
Na ni hapo Nazareti Bwana Yesu kalelewa.
na siku ya Sabato
Na siku ya Sabato Bwana Yesu
akaingia katika sinagogi
akaingia katika sinagogi.
kama ilivyokuwa desturi yake.
Hebu mpe. Kumbe Yesu anayo desturi, kwa jina lingine tabia yake. Alikuwa anaingia katika nini?
Sinagogi.
Unaijua sinagogi?
Kanisa.
Ni kanisa. Wewe na mimi na Biblia nani kweli? Wewe, mimi na Biblia tuamini nani?
Sijui tuamini nani?
Tuamini Biblia, sawa? Maana Biblia ni maneno ya nani?
Ya Mungu.
Itueleze sinagogi ni nini? Wewe umesema ni kanisa, mimi nimesema ni SGR. Biblia ituambie ni nini?
Sinagogi maana yake maneno magumu magumu, maelezo ya maneno magumu magumu katika kitabu cha Biblia.
Ndio. Ehe. Safi.
Sinagogi inamaanisha msikiti wa Wayahudi.
Ehe. Nini? Mpe. Kumbe sinagogi nini?
Msikiti wa Wayahudi.
Yesu kabila yake Myahudi akaingia katika nini?
Msikiti.
Akiingia kwa msikiti anakuwa dini gani?
Uislamu.
Ina maana Yesu ni, na kama unampenda Yesu itakubidi na wewe tokea leo uwe nani?
Uislamu. Uislamu.
Uko tayari kumfuata Yesu uwe Muislamu? Uko tayari?
Niko tayari lakini saa hizi sijajipanga mpaka niende kwanza nifikirie.
Uende ujipange, ulize bibi, si ndio? 9:9 kitabu cha Mathayo. Hajajipanga mpaka akafikirie,
Mathayo 9:9.
amuombe bibi ruhusa. Teremka chini.
Mathayo 9:9.
Alafu mnasemaga hamjakaliwa. Ikiwa wewe ukitaka kufuata dini mpaka ukamrai mke wako, si umekaliwa wewe? Unafaliwa uwe kichwa unaongoza. Wewe ndio unafaliwa kuongoza mke, sio mke akuongoze. Alafu unasema kabisa waenda kuomba ruhusa. Teremka chini.
Na Yesu alipokuwa akipita kutoka huko,
Na Yesu alipokuwa akipita kutoka huko,
aliona mtu ameketi forodhani
Yesu aliona mtu ameketi forodhani.
aitwaye Mathayo,
Yesu alimuona huyu mtu alikuwa anaitwa Mathayo.
akamwambia,
Yesu akamwambia Mathayo, nifuate.
nifuate. Mathayo akaondoka
Mathayo akatoka,
akamfuata Bwana Yesu.
mpe. Yesu Alipomwambia Mathayo nifuate, Mathayo alimwambia akafikirie.
Hapana.
Aliondoka akafanya nini?
Akamfuata.
Lakini wewe leo unaambia Yesu unaenda kufanya nini?
Kufikiria.
Hatari sana. Petro wa kwanza 2:21. Bwana pia wake domo. Gotela kauli ndakuona. Teremka chini.
Petero wa kwanza
Petro wa kwanza 2:21.
2:21 inasema hivi.
Hiyo. Ni watu kutoka kule kwetu bara. Dini yao inaitwa Mokorino. Ni swali, Mwokozi ni nani? Dini swali. Teremka chini.
Petero wa kwanza 2,
Imeanza Nyahururu. Hiyo hakuna Uganda, iko Kenya peke yake. Teremka chini.
kwa sababu ndiyo mlioitiwa,
Kwa sababu ndio mlioitiwa.
maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu.
Unajua hii Kenya kuna madini mengine hatari. Unakuta dini kama ya kwa kina huyu Kaforonokia. Hiyo dini ya Kaforonokia ni Wakamba peke yao, hawapeleki watoto hospitali. Dini ya Wakamba tu. Hiyo imepita Mokorino ni ya Wakikuyu peke yao. Akiingia ndani labda upate Mwembu. Meru hata yuko ndani. Mwembu ndiye yuko katika hiyo. Kuna Wajaluo nao wako na yao inaitwa Lejobalia. Wanatembea kwa town, Israel osedojo, Israel osedojo, tala tala, tala ni Yesu tala wa haleluya. Hiyo ni ya Wajaluo peke yao. Kuna ile ya Waluya nao unakufa hapa Mombasa, sanduku lako linafungwa na karatasi ya nylon, linawekwa juu ya keria ya gari, unasafirishwa kutoka Mombasa mpaka Igo. Jamaa wakiimba duele duele bolaga bwana duele duele Nyasaye abariki. Anaacha mali yake laenda laenda mbinguni kwa Baba. Anatolewa Mombasa anapelekwa Igo. Sasa sijui mbinguni kwa Baba ni Igo ama ni wapi? Tena chini,
Kwa sababu ndiyo mlioitiwa,
kwa sababu ndiyo mlioitiwa,
maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu,
maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu.
akawaachia kielelezo,
Kristo akawaachia kielelezo.
mfuate nyayo zake.
Wakanisa, Yesu anataka ufuate nini?
Nyayo zake
Na ukifuata nyayo za Yesu utasikia umeingia wapi?
mbinguni,
Hapa duniani alikuwa anaingia wapi?
kwa sinagogi,
Ambayo sinagogi ni nini?
msikiti,
Kwa hiyo ukifuata Yesu utaingia wapi?
msikitini.
Uko tayari? Hebu nione Waislamu wangapi wamefika jioni ya leo. Mbarikiwe sana. Wakristo wangapi wamefika jioni ya leo? Wanaenda wakipungua polepole, wanasilimu taratibu. Habari ndugu, fly Elibet. Je, unisalimie bana. Yo, hao ndio Wakristo wanaotegemewa zaidi. Habari gani kaka?
Salama salama sawa.
Mimi naitwa Yusuf, sijui wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Adams.
Adam.
Sawa, karibu sana
Hebu nenda msalimie yule kijana anaitwa Saidi. Nenda msalimie. Huyo ni Mkristo anaitwa Adams.
Adams.
Ana jina la Kiislamu. Unajua wanadamu wote wana jina la Kiislamu, wanaitwa bin Adam. Kwanza ni lugha ya Kiarabu. Bin Adam, lugha ya Kiarabu maana yake watoto wa Adam. Yaani nyote mnaitwa bin Adam. Hebu mpe mic kidogo. Anasemaje?
Nyinyi mko hapa mpaka kesho, nitakuja kesho. Kidogo nachelewa.
Na unajua msema kesho muongo. Sawa, twakuruhusu.
Sawa, una ruhusa.
Una ruksa, unajua hatulazimishi. Kuna mwenye swali hapa?
Wale wakereketwa wako huku.
Ai, Wasabato waliishaga, sisi ndio tunaongoza huku. Kuna mwenye swali? Hebu nione tena mkono ya Waislamu. Waislamu wapo. Hebu nione Wakristo. Kuna ndugu yetu alikuja tangu kitambo hapa, yuko hapa. Hebu njoo nisalimie wewe. Wewe nilikuona kwa mkutano kitambo, ulifika mapema sana. So nina uhakika kwamba wewe ni Mkristo mwenye kujiamini. Habari gani kaka? Mimi naitwa Yusuf. Wewe si unaitwa nani? Ai, mimi Yusuf, wewe? Hebu msalimie, salimia Josefu.
Alafu naomba pia huyu mwenye keki.
Joseph.
Njoo.
Njoo nisalimie Joseph.
Huyu mwenye keki hapa. Alafu mzee anajifanya haelewi.
Mzee
Mzee Modhaula anajifanya haelewi.
ashakuelewa.
Habari gani kaka?
Karibu sana Joseph.
Mimi naitwa Yusuf, wewe na wewe?
Pumzika tu hapo.
Hebu nenda pia pale usalimiane, karibu kwetu nyumbani. Hapa kwa sasa ndipo petu. Kwa sasa hivi hapa ni nyumbani. Wakaribishe wageni Saidi.
Nimewakaribisha.
Wageni wanatakana wakirimiwe hata kama ni kwa kiti.
Shida mama watoto yuko mbali, chai hamna.
Ndivyo hivyo, itabidi waridhike hivyo hivyo.
Nitaongezea tu wa pili huku.
Hebu mpatie Joseph. Hapa uoi wewe. Habari gani Joseph?
Wema.
Umesema wewe ni Muislamu.
Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo. Uko na swali la kuuliza Waislamu?
Sina.
Hauna. Na kwa nini usikuwe Muislamu?
Nimeokoka. Nimeokoka.
Wewe umeokoka. Ha, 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 ha. Na Yesu ni Bwana
Asifiwe.
kabisa. Ndugu yangu ameokoka hapa na Yesu ni Bwana. Sikujua kwamba kuna watu wameokoka hapa Kisimani. Kumbe hata hapa kuna watu wameokoka. Yaani wewe umeokoka tayari hivyo hivyo. Nini maana ya kuokoka?
Ni kumfuata Yesu
Haikufuata Yesu si kuokoka. Kuokoka neno la Kiswahili tafsiri yake kuepukana na. Kwa mfano, gari ilikuwa inaenda Malindi, ikaenda ikapata accident kule, dereva akatoka yuko salama salimini, hakuguswa. Yule ameokoka na nini?
na mauti.
Na ajali ya mauti, sawa. Wewe umeokoka na nini?
Mimi nimeokoka kwa kumfuata Yesu Kristo
Sasa umeepukana na nini? Kuokoka maana yake kuepukana. Umeepukana na nini?
na tabia mbaya.
So haufanyi tabia mbaya, ina maana hauna madhambi.
Ile
Dhambi unazo?
zinakuja lakini unajaribu kuzuia.
Oh, sasa ikiwa unajaribu kuzuia, uko nazo ama hauna?
Niko nazo.
Umeokoka nini kama una madhambi? Unajua, ukisema umeokoka inamaanisha you are purified. Is it true?
Yes.
Uko purified. Wewe umeoshwa na damu ya Yesu, si ni kweli? Ukiwa umeoshwa na damu ya Yesu una madhambi? Ukiwa umeoshwa na damu ya Yesu una dhambi?
Hapana.
Lakini wewe unatuambia bado uko na nini?
Na dhambi.
Kwa hivyo ina maana hujafanya nini?
Chaokoka.
1:5 Petero wa kwanza, na hakuna mtu ameokoka dunia hii.
1:5 Petero wa kwanza.
Ukisikia mtu anakuambia ameokoka, huyo ni muongo. Utie moto mohono, hakuna. Atokee tumuone leo, hakuna. Mwenyewe amekiri amejaa madhambi, ako na magunia yule ya madhambi, alafu alikuwa anasema ameokoka. Umeokoka, umeokoka nini? Magunia za dhambi ziko juu yako. Soma andiko.
Nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu
Nanyi mmelindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani
kwa njia ya imani hata mpate wokovu
hata mpate wokovu.
ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho.
Mpebaki. Kumbe wokovu uko tayari kufunuliwa wakati gani?
Wa mwisho
Mwisho umefika.
sijui
Ungekuwa umefika, ungekuwa duniani. Mwisho ndio watu watafanya nini?
wanaokoka.
Hebu tumuulize Yesu asemaje? Tuangalie kina Mathayo, Petero, wanafunzi wa Yesu kama walikuwa wameokoka kama wewe. 19:28 ananiangalia vibaya kama mimi nilimwambia akatembee. 19:28 kitabu cha
Mathayo
anza 23.
19:23 inasema hivi, 19:23 inasema, Yesu akawaambia wanafunzi wake,
Ndio. Ndio. Yesu
amin nawaambia kwamba
Amin nawaambia ya kwamba
itakuwa shida tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni.
Yesu anawaambia wanafunzi wake, amin nawaambia kwamba itakuwa shida tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni.
Naambia tena, ni rahisi zaidi ngamia kupenya tundu ya sindano
Nawaambia tena, ni rahisi zaidi ngamia kupenya tundu la sindano
kuliko Wa Mungu.
Kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu.
Wanafunzi waliposikia walishangaa mno, wakisema,
Wanafunzi wa Yesu waliposikia haya maneno walishangaa mno wakisema,
ni nani basi awezaye kuokoka?
Mpe. Wanafunzi wa Yesu wanamuuliza Yesu, ni nani anaweza kufanya nini?
Kuokoka.
Ila maana hawajafanya nini?
Hawataokoka.
Lakini wewe maskini tayari umefanya nini?
Nimeokoka.
Umeshika Petro na Yohana. Au ameokoka na wanafunzi walikuwa hawajaokoka. Huyu amewashinda wanafunzi. Peleka chini.
Yesu akawakazia macho akawaambia,
Yesu alikasirika, akabadilisha sura, akaleta sura ya mbuzi. Unajua mbuzi huwa hacheki na mtu. Ushawaikaa kidogo hivi, ukakaa ukamwangalia mbuzi kidogo hivi, uso kwa uso, uone sura ya mbuzi. Akakuja stone face.
Stonefish.
Yesu akawakazia macho,
Akawaambia,
akawaambia,
kwa
kwa wanadamu, kwa wanadamu mpe Yusuf,
wanadamu hilo haliwezekani.
Yes.
kuokoka kwa mwanadamu haifanyi nini?
Haiwezekani.
Hivi wewe ni mwanadamu,
Mimi ni mwanadamu.
kwa hivyo hautafanya nini?
Sijafikia hapo.
Utafanya nini hapo?
Sijafikia hapo.
Kwa nini?
Wokovu.
1:8 Petero wa kwanza kabisa, bado yule alikuwa amekwambia umeokoka, huyo alikuwa amekudanganya.
1:8
1:8 Petero, waraka wa kwanza wa Yohana.
waraka wa kwanza wa Yohana 1 mstari wake wa 8 inasema hivi, 1:8
Ndio. Ehe. Inasema nini? Waraka wa kwanza.
waraka wa kwanza wa Yohana.
Ndio.
Tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu.
Twafanya nini? Wala mpe. Ila maana hakuna mtu anaweza kusema hana nini.
Dhambi.
Maana ukisema hauna dhambi unajidanganya.
Kweli.
Unajidanganya mwenyewe, hauwezi kutudanganya sisi. So hakuna mtu amefanya nini?
Ako mkamilifu.
Na kama ni kuokoka, wokovu upo, lakini wakati wa nini?
Wa mwisho.
Qur'ani 2:21.
Qur'ani 2:21.
Unajua wengine wanaibaga narukaruka sababu nimeokoka, Yesu akija Sayuni nitaingia milele naligaliga sababu nimeokoka, Yesu akija Sayuni. Wanaliga tu kwa sababu wameokoka. Yesu akija wataingia Sayuni, utachomwa, utakuwa chipsi kule motoni. Hakuna. Unaokoka dunia hii ya siku hii. Unaona vile tunapita hapa, unaangalia tu. Ukishaona hivyo tu dhambi hizo, alafu unatuambia umeokoka. Unasikia siku hizi ati wanasema sijui kuna vitu vingine nilisikia juzi, nimepanda gari hapa, ati wanasema wamulabesi wamnyonyesi. Hizo ni nini? Utaokoka kwa dunia ya wamulabesi na mnyonyesi? Hatari! Teremka chini.
Enyi watu, mwabuduni Mola wenu
Enyi watu, mwabuduni Mola wenu
ambaye amekuumbeni nyinyi
ambaye amekuumbeni nyinyi
na wale wa kabla yenu,
na wale wa kabla yenu.
ili mpate kuokoka.
Mpe. Kumbe inatakana tufanye nini
Tumwabudu Mungu
ili Mungu afanye nini?
atuokoe.
Na kuabudu, tunamaliza kuabudu.
Eh?
Si tuna kuabudu, tunamaliza kuabudu.
Bado.
Tunaabudu mpaka tuingie wapi?
Mbinguni.
Sio kuokoka ni wapi?
Mbinguni.
Unaona hiyo Joseph?
Yes.
So mimi nakukaribisha kwa Uislamu, wasemaje?
Nitajipanga.
Kabla ujipange, tulia tu, shikilia maiki yako. Hebu nione Waislamu wangapi wamefika jioni ya leo. Wale Waislamu kwa hapa nataka kuwatwika majukumu ya dawa. Joseph pale umeguswa na kitu rohoni mpaka umemkaribia pale.
Ndio,
Ina maana kuna kitu nimezungumza ambacho hakikukufurahisha wewe, si ndio?
ndio, ndio,
Na una haki kujitetea na kusema imani yako, kweli si kweli?
ni kweli.
Sasa sijui matatizo iko wapi, uko na swali, maoni ama unachangia?
Umesema kuokoka ni wakati wa mwisho,
Sio mimi, ni maandiko.
sawa, lakini imeandikwa katika John 3:16
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanao wa pekee, ili kila amwaminie, mtu yoyote yule amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Ndio kabisa, ndio safi,
Na imeandikwa katika Romans chapter 10 verses 9, Warumi 10:9, ya kwamba kwa moyo mtu huamini na kwa kinywa mtu hukiri ya kwamba Yesu ni Bwana na ni mwana wa Mungu.
ndio na kwa kinywa hata hapo umeharibu.
Ukiamini na kukiri kwamba Yesu ni Bwana na ni mwana wa Mungu, alikufa na akafufuka, utaokoka.
Mama, dada yangu, umezungumza mengi, lakini kwa vile mimi na mimi nimezungumza mengi, itabidi nikupatie kijana kutoka Kibera anaitwa Ustadh Hamza.
Katika Romans. Aha.
Hamza alikuwa ni kidume cha Allah, alikuwa ni mmoja katika masahaba waliokufa shahidi kule katika Badri huko mwanzo, wakati kulikuwa na hizo habari hizo za vita huko mwanzo. Kwa hivyo Ustadh Hamza, mama dada yetu hapa ametoa 3:16, amechanganya mambo mengi, lakini hususan kile anashikilia sana ni hapa, Yesu ni mwana wa Mungu, alikufa kwa ajili yao, amewaokoa, si ndio?
Mpe aniulize nasafiri.
Si umeokolewa na Yesu?
Yes.
Haya, karibu sana. Unajua ukipiga picha unapigwa naye.
Tumeokolewa kwa damu ya mwana kondoo.
Haya, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Sister, amani ya Mungu iwe nawe.
Nawe pia.
Asante dada yangu. Mimi kwanza ni wachekechea, sawa? Maana kuna wale wanaenda primary, secondary, alafu tertiary. Mimi ni wachekechea nursery, sawa?
Sawa sawa.
Sasa tunataka tupelekane pole pole. Ehe. Kwanza kabisa dada yangu, umetoa andiko 3:16 Yohana. 3:16 Yohana inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Ni sawa?
Ili kila amwaminie, sio ili amwaminie, kila amwaminie
Asipotee bali awe na uzima wa.
wa milele.
Swali nauliza dada yangu, huyu mwana wa pekee ni nani?
Please. Yesu Kristo.
Haya, tutolee andiko, maana inasema, mahali inasema Yesu Kristo mwana wa pekee wa Mungu.
Soma katika John.
Ehe. Yesu ni wangu wa uzima wa milele, ni wangu wa uzima. Yesu ni wangu. Mimi nakwambia kama dini ingekuwa Ukristo, mimi ningetangulia, kwa sababu mimi napenda kuimba sana. Uislamu nakataa mziki. Ningependa kuingia huko nika leo, acha nione. Leo kuna uwezekano naweza nikapata passport ya kuingia Ukristo. Naam.
Tusome katika John chapter 14
Aha, verse 6.
verses 6 mpaka 13.
Aha, okay. Mpaka 13. Sawa sawa. Haya, walimu soma verse 14 6 mpaka 13.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Safi.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Sawa.
Kama mngalimjua Baba, mngalimjua na kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba.
Aha.
Tangu sasa mnamjua, tena mmemuona.
Kweli. Kweli.
Filipo akamwambia, Bwana, utuoneshe Baba yatutosha.
Nini? Kabisa.
Yesu akamwambia, mimi nimekuwa pamoja nanyi siku hizo zote, wewe usinijue?
Nini? Msifanyeje? Endelea.
Filipo, aliyeniona mimi amemuona Baba.
Filipo akamwambia aliyeniona mimi amemwona. Yaani Yesu akamwambia aliyeniona mimi amemwona Baba. Endelea.
Basi wewe wasemaje utuoneshe Baba?
Ehe.
Usadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu.
Ehe. Safi.
Haya maneno niwaambiayo mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akae ndani yangu huzifanya kazi zake.
Ndiyo. Safi. Ndiyo. Ndiyo.
Mnisadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu.
Nini? Naam. Safi.
La hamsadiki hivyo, sadikini kwa sababu ya kazi zenyewe.
Ehe. Yaani tusadiki kwa sababu za kazi zenyewe. Endelea.
Amini, amini nawaambia, yeye aaminiaye, yeye aniaminiaye mimi, kazi nifanyazo mimi yeye naye atazifanya.
Nini? Ehe. Ndio. Ndio. Ndio.
Naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba.
Ehe. Ehe.
Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana.
Ndio. Na mwana atukuza ndani ya Baba. Haya, sawa.
Ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana, full stop.
Aha. Kwa maana hiyo
Jibu lako nimekupatia, wacha nikupatie. Umeniuliza iko wapi?
nimekuuliza hivi.
Yesu Yesu ni mwana wa Mungu.
Yohana 3:16 inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili amwaminie asipotee bali awe na uzima, na kila amwaminie asipotee bali awe na uzima nini?
Aha. Wa milele. Wa milele.
Nauliza, Yesu ndio mwana pekee wa Mungu au?
Yes, Yesu ni mwana wa pekee wa Mungu, maana imeandikwa. Na hata we unafahamu kwamba
Aha. Yaani nini maana ya pekee dada yangu?
pekee yake is the only son.
Hakuna mwingine.
Hakuna.
Mpe huyo. Yeremia 31:9. Sikiza sasa, wana wa Mungu wako wangapi?
Angalia mheshimiwa.
Na kusikia kwanza tu, ona dada, sikiza.
Kwanza
Kwanza tutoe hili la pekee. Tukimaliza hili la pekee, alafu twende kwingine.
sawa, alafu umeniuliza swali, mbona hujataka nikujibu? Kwa hiyo andiko nimeisoma.
Oh, haya basi jibu.
Nataka nikujibu hapo.
Haya jibu.
Filipo akauliza, tuonyeshe huyo Baba.
Na ehe.
Yesu akamwambia Filipo, tangu mkiwa na mimi bado hamjamjua Baba.
Nini? Na
Mimi anayeniona amemwona Baba, na anayemwona Baba ameniona mimi, kwa kuwa nakaa ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu.
aha.
Na inadhihirika na matendo ambayo yanatendeka.
Sawa. Aha.
Wafu walikuwa wamefufuka, vipofu wameona, matendo yanatendeka ya ajabu. Kwa hivyo ilikuwa inadhihirisha wazi Yesu hakuwa mtu wa kawaida, alikuwa ni mwana wa Mungu.
Kweli.
Na imeandikwa katika Mathayo na kujibu, alafu tuende kwa Yeremia.
Haya.
Mathayo imeandikwa ya kwamba wakati Yohana alikuwa anabatiza, ikafika Yesu akafika, akasema anayekuja siruhusiwi hata kuguza kamba ya miguu yake ni afunge.
3:17. Ndio. Aha.
Yesu akamwambia nibatize, inakubidi kwa sababu andiko itimie.
Kwamba
Wakati alikuwa maandiko itimie ya unabii ilikuwa imetabiriwa ya kwamba atambatiza. Nasikia Yohana atambatiza Yesu atakapokuja. Wakati alikuwa anambatiza, ilionekana mbinguni Roho alishuka kama njiwa, akatua juu ya Yesu na akasema, huyu ni mwanangu nimpendaye.
kweli.
Kila mtu akashuhudia, na hata wewe unajua. Haya, soma.
Najua kwa sababu Biblia ndio imesema, na ndio hiyo hiyo Biblia moja tunasoma. Haya sasa. Sasa dada, kile tunaenda kufanya, unajua kuna kitu, kuna mpe huyo kwanza. Sisa, kwa kawaida maiti akiwa amekufa kuna kitu inajulikana kama postmortem, unajua?
Najua
Sasa umetoa andiko 3:16, wacha tuifanyie postmortem kwanza, alafu twende, sawa?
umeniuliza Yesu ni mwana wa Mungu wapi, nimekujibu. Haya, uliza hiyo swali lingine. Soma Biblia.
Nataka ni confirm kama kweli.
Confirm, soma baba, nachelewa na safiri. Soma.
Haya, mpe huyo.
Wacha story nyingi, soma.
Haya, sawa. Sasa sio ndio ulikuwa unasema, sasa mimi naongea story mingi. 31:9 mwalimu. Tuone ile 3:16 inasema, na kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee. Huyu mwanawe pekee ni nani? 3:19, 31:9.
Watakuja kwa kulia na kwa maombi nitawaongoza, nitawaendesha penye mito ya maji, katika njia iliyonyooka.
Naam. Safi. Naam. Sawa.
Katika njia hiyo hawatajikwaa, maana mimi ni baba wa Israeli
Naam. Yaani Mungu ni baba wa Israeli.
na Efraimu ni mzaliwa wa kwanza wangu.
Mpe. Dada, huyo pia ni mtoto wa Mungu.
Wacha nikwambie, mimi ni baba wa Israeli.
Ehe.
Israeli ni Yakobo.
Aha.
Alibadilishwa jina katika Genesis wakati alikuwa ameiba na amerestle na angel. Angel akamwambia nitabadilisha jina lako kuwa Israeli. Na Mungu aliweka agano na Ibrahimu, na Akamwambia, sikia nikuambie mheshimiwa, akamwambia nitafanya uzao wako kuwa mkubwa. Unasikia baba?
Tulia sasa dadangu, huyo yote najua.
Ala, Israeli ni taifa Mungu aliteua.
Nauliza, subiri kwanza. Subiri sasa.
Sawa.
Nauliza hivi, baba, yani huyo baba ambaye anasema mimi ni baba ya Israeli ni nani?
Ni Mungu mwenyewe.
Efraimu ni nani?
Israeli, Israeli ni uzao wa Ibrahimu.
Efraimu ni nani? Ni uzao wa Ibrahimu. Efraimu ni mtu, ni uzao?
Ni mtu.
Ni mtu.
Yes.
Mungu anasema yeye ni baba yake.
Baba wa Israeli.
Rudia tena.
Sikia, wacha tusisome.
Mpe huyo.
Ni sawa, imeandikwa baba wa Israeli na Efraimu.
Mpe huyo.
Unanipata vizuri?
Efraimu ni mzaliwa wake wa
Israeli ni mazao.
mpe huyo. Mpe huyo. Soma dada, usilete mambo na kanisa hapa.
Sikiza andiko vizuri.
Wacha mambo na kanisa.
Watakuja kwa kulia na kwa maombi nitaongoza, nitawaendesha penye mito ya maji, katika njia iliyonyooka, katika njia hiyo hawatajikwaa, maana mimi ni baba wa Israeli
Ehe. Sawa. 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 Ndiyo. Mimi ni baba wa Israeli, ni mtoto wake wa pili sasa, na Efraimu
na Efraimu ni mzaliwa wa kwanza wangu.
wa mpe.
Hiyo ni taifa Mungu alikuwa anaongea kuhusu baba.
Subiri kwanza. Tulia. Tulia kwanza dadangu. Tulia.
Hautanichanganya nakwambia.
Tulia kwanza. Mimi hata wala sikuchanganya. Mimi nataka tuelewe maandiko.
Tuelewe.
31:9 inasema Mungu anasema yeye ni baba wa Israeli. Tayari umesema Israeli ni taifa ama ni jina la Yakobo. Tumekubali. Haya basi, huyo Efraimu ni mtu, ni taifa.
Ni taifa.
Taifa gani hilo?
Kama vile Israeli ilikuwa ni uzao wa Israeli.
Israeli ni nani?
Yakobo.
Aha, kumbe Yakobo ni mtu. Akazaa watoto wanaitwa
Hakuzaa watoto bana.
Yakobo hakuzaa watoto.
Unasikia? Hakuzaa watoto.
Wana wa Israeli ni wakina nani?
Neno la Mungu ni dhahiri.
Mimi nakuuliza wewe, wana wa Israeli.
Na kujibu na Biblia vile umenijibu na Biblia.
Na angalia sister,
Nataka tujibiane kwa Biblia.
tukienda kwa andiko, tukiwa kwa maneno, nitakuonyesha kwamba hata Yesu mwenyewe alikataa jina la kumuita mwana wa Mungu.
Aha.
Unajua hilo ama hujui?
Hakuna kitu kama hiyo boss.
Mpe huyo. Sasa twende vile unataka. Mimi nilikuwa nataka nikupeleke pole pole, lakini nataka nikupeleke design design. 26:62 Mathayo. Sikiza sasa.
Aya, Mathayo, Matthew 26.
Sister, hiyo Biblia tunaielewa kama vile unavyoelewa kanisani. 26:62, sikiza sasa.
Inasema hivi: kisha kuhani mkuu akasimama akamwambia, ujibu neno, hao wanakushuhudia nini?
Nini? Ndiyo. Ehe. Hao watu walikuwa wanamshuhudia nini? Ehe.
Lakini Yesu akanyamaza.
Akanyamaza. Ehe.
Kuhani mkuu akamwambia,
Hapa Yesu yuko katika koti. Kotini pale kuna viongozi wote wanamsikia. Kuna ushuhuda ambao unatolewa juu yake. Akaulizwa, huyu wao wanakushuhudia nini? Yeye akanyamaza. Kuhani mkuu sasa anamuuliza nini?
kuhani mkuu akamwambia, nakuapisha kwa Mungu aliye hai,
Nini? Hapa sasa anaapishwa. Kuhani anamwapisha, anasemaje?
utuambie kama wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu.
Ehe. Kuhani mkuu anamwambia, utuambie kama wewe ndio Kristo mwana wa Mungu. Yesu anajibu aje?
Yesu akamwambia, wewe umesema.
Nini? Yesu akasema, wewe ndio umesema. Mpe dada yangu hapo.
Ngoja nikujibu katika Mathayo 17.
Tulia, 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 tulia.
Haya, sawa sawa. Sawa.
Yesu akajibu huyo kuhani kwamba wewe ndio umesema. Ikiwa mimi nitasema wewe ni mwizi, nikisema wewe ni mwizi, alafu wewe ukasema wewe ndio umesema, itakuwa mimi ndio nimesema ama wewe?
Aha. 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 Alikuwa anamsumbua na maswali jinsi unanisumbua na maswali.
Haya, mpe huyo,
Akajibu sawa. Wacha nikujibu baba.
mpe huyo, mpe dada yangu.
Wacha nikujibu kwa Biblia.
Mimi ndio nimetoa maandiko, wacha niendelee, alafu utajibu. Haya, endelea.
Andiko haijaisha, tulia kijana, ulikuwa umetulia hapo.
Bado andiko haijaisha.
Unajua matatizo yaliyoko hapa hapa, dada anajua sana, ndio matatizo, hataki kusikiza.
Anajua sana.
Yaani yeye ile imani yake tu ndio anailazimisha kidogo, ili iwe na taratibu.
Amekuja.
Wewe ukimaliza umwelezee, ukimaliza andiko yako kumweleza, ndio alete na yake.
Unaona, kila mmoja anapatiana nafasi mwenzake, anapata, inakuwa na taratibu nzuri.
Mimi nimemwachia nafasi azungumze.
So wewe ukimaliza andiko yako ukimuuliza kujibu, akimaliza sasa umpe nafasi, lakini sio anaingilia kati, anataka kujibu anaenda kwingine, hiyo hamwezi elewana.
Ndio hivyo. Safi. Hatuwezi elewana. Kwanza andiko likitolewa tuelewe hilo andiko, alafu tuende kwingine. Hiyo inakubalika. Endelea mwalimu sasa.
Yesu akamwambia, wewe umesema, lakini
Nini? Aha. Yesu sasa anajibu, lakini nawaambia nini?
nawaambieni, tangu sasa mtamuona
Tangu sasa nani? Nani? Wa nani?
Mwana wa Adamu ameketi mkono wa kuume wa Mungu wa nguvu.
Akifanyaje? Mpe, mpe. Dada yangu nakuuliza, kwa mujibu wa andiko hili, nani ndiyo huyo mwana wa Adamu?
Si ni huyo Yesu.
Alafu nani anajibu kwamba tangu sasa mtamuona mwana wa Adamu akiwa ameketi kwa mkono wa kuume wa nguvu wa Mungu?
Walikuwa wanamsaliti wakimkejeli.
Anayesema haya nani?
Ni Yesu mwenyewe.
Mbona hakusema yeye ni mwana wa Mungu?
Alikuwa na wajibu sawasawa na roho yao ilikuwa na uovu. Walikuwa wamemuua, wanataka kumuua.
Ina maana kama hauna uovu Yesu kama yeye kwa mujibu wao, Yesu aliwajibu wa hivyo kwa sababu ndani yao kulikuwa na nini?
Aha. Aha. Na uovu.
3:11 kitabu cha Marko. Sasa sikiza,
Utaki ni kujibu, ngoja mheshimiwa.
utanijibu, wala sina tatizo,
Ukienda sana utakuwa umeniacha nyuma sana.
sitakuacha,
Dada, tumejibu, umepewa nafasi, umesema waliokiri ama aliowaeleza kwamba yeye ni mwana wa Adamu walikuwa ni waovu.
Sawa. Sijajibu. Sawa, uliza.
So hayo ni majibu yako, umesema ni waovu.
Sawa, sawa, maliza na mimi nataka nipe muda nimjibu na andiko.
Haya, sawa.
hamna tatizo. Mpe huyo, mpe huyo.
Haya.
3:11 kitabu cha Marko.
Marko 3:11 inasema, na pepo wachafu,
Nini? Yaani sister, mpe pepo wachafu na wajua. Brother, we na coaching yako utakuja.
Ni sawa. Sawa.
Saizi tuko tuition, hii ni tuition ya jioni. Sister, pepo wachafu unawajua?
Pepo wachafu ni mizimu.
Unawajua eh? Haya, mpe huyo.
na pepo wachafu, na pepo wachafu, kila walipomuona walianguka mbele yake wakalia wakisema, wewe, wewe ndiwe mwana wa Mungu.
Yes. Ndio. Walipomwona Yesu nini? Nini? Mpe. Dada, pepo wachafu kile walipomwona walianguka mbele yake wakisema yeye ni nini?
Ni mwana wa Mungu.
Alafu wewe pia unasema yeye ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Mpe huyo. Maliza andiko.
Akawakataza sana.
Mpe. Yesu akafanyaje?
Akawaka Mungu pamoja nasi. Imeandikwa, na hata wewe unajua unaniuliza hiyo swali kwamba manabii walitabiri kwamba mwana wa Mungu atakuja duniani.
Hebu kidogo, hebu kidogo dada, mimi nina swali kidogo nikimwachia mwalimu hapa.
Sawa sawa. Uliza. Uliza.
Hii andiko umetoa la 1:21 Mathayo imesema Yesu ataitwa nani?
1:22. Ataitwa Imanueli.
Maana yake nani?
Mungu pamoja nasi.
Kwa hivyo kwa mujibu wa hili andiko Yesu anakuwa nani?
Mungu.
Na wewe ulituambia ni nani?
Yesu ni mwana wa Mungu na ni Mungu mwenyewe.
Sasa oh, sasa kabla turudi pale, hii nafasi yako, alafu turudi kwa mama.
Sasa ndio hapo.
Haya Petro
Nishawasomea katika Yohana 14 mahali Yesu amesema ukiniona umemwona Baba, na
sita. Umeona baba?
Sawa.
Sawa, utasomewa kidogo tu, utasomewa hiyo andiko.
ukimwona Baba umeniona. Hamna kuchanganya.
Sawa sawa kwako.
Basi kumbe hiyo muda yote tunajua kwamba kumbe dada yetu alikuwa amejificha kwa shamba la njugu, na kumbe amevalia nini? Amevalia njugu. Tumegundua kumbe Yesu ni Mungu mwenyewe. Sasa wacha Biblia ndio tujibu. Si umetoka kwa Biblia, wacha Biblia ndio tujibu. Yaani Timotheo wa kwanza 2:5
Timotheo wa kwanza 2:5.
inasemaje?
2:5, Timotheo ni wa kwanza.
Inasemaje?
Inasema hivi, mkono ni wangu.
Chapchapu mkono wa paka. Haya sawa, mkono wako basi.
2:5, Timotheo wa kwanza.
Takbir! Waislamu takbir! Naam.
Kwa sababu Mungu ni mmoja
Kwanza Biblia inatuambia kwa sababu Mungu ni mmoja.
na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja,
Na mpatanishi kati ya mwanadamu na Mungu ni mmoja.
Mwanadamu, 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 Kristo Yesu.
Rudia tena, rudia tena. Nani? Takbir! Ina maana kwamba Yesu ni nani?
Mwanadamu, si Mungu.
Sio nani? Sasa alikuwa anatuambia nini? Ulikuwa unatuambia nini dadangu?
Ya, nimekujibu kwa andiko, sijakwambia.
Aha.
Imeandikwa na ukasikia mara tatu katika Mathayo 3:17 imeandikwa hivyo hivyo, sauti katoka mbinguni.
Sawa. Sawa, andiko hilo liko sawa. Nauliza hilo andiko,
Sisemi mimi, imeandikwa jinsi unaliuliza swali.
nauliza andiko hilo la Timotheo ni sawa si sawa?
Andiko la Timotheo imesema nini?
Kumbe hata ulikuwa usikii. Mwalimu, chukua maiki.
Andiko la Timotheo imesema,
Chukua maiki, alafu kwanza tukishazungumza
Kwa sababu Mungu ni mmoja
inasema kwa sababu Mungu ni mmoja
na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja,
na patanishi kati ya Mungu na mwanadamu ni mmoja.
mwanadamu Kristo Yesu.
Nani? Yaani kumbe Biblia inasema Yesu ni nani?
sikia.
Haya, nasikia.
Sikia boss.
Haya sana.
Nakuita mheshimiwa. Sikia nikwambie. Hapa imeandikwa vizuri. Usichukue andiko scripture moja verse moja tu. Soma hapo chini uelewe anaongea kuhusu nini na kujibu hapo hapo.
Haya. Haya, mpe huyo.
Katika 1 Timothy chapter 2 kwa ajili ya umesoma chapter 2 verses 35, amesoma verses 5, amesema kwamba kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi
Kati ya Mungu na mwanadamu.
kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu.
Nani?
Wacha nikwambie anamaanisha nini? Ambaye, sikia vile anasema, ambaye alijitoa mwenyewe kuwa ukombozi kwa ajili ya wote utakaoshuhudiwa kwa majira yake. Na katika Yohana 14, wacha nikujibu.
Sister.
Katika Yohana 14 anasema hivi, katika Yohana 14,
Dada yangu angalia. Angalia kwanza, mpe huyo maiki.
wacha
Utanijibu. Utanijibu. Na wala sina
nikujibu. Katika Yohana 14 anasema hivi, katika mstari wa 6,
hebu niingie kati hapa. Huyu dada inakuwa hamwezi tulizana.
Yohana 14, Mheshimiwa, Yohana 14 mstari wa 6.
Hebu tulia kidogo, mimi nimekuja dada, umekuwa mhubiri sana, na unajua ukihubiri sana lazima tukuje kidogo tukupatie dozi.
Hapana. Sawa.
Ehe, shida kisa na maana.
Aha.
Unajua nimetoka hapa, umeniambia kwamba Yesu ni Mungu na ni mwana wa nani? Kabla niende hivi kuangalia hii balbu, umeniambia Yesu ni Mungu na ni mwana wa nani? Sasa mimi dada, wakati nimeenda hivyo nimekuta mambo ingine. Sasa mimi nauliza hivi, unawezaje kuwa mwana na baba kwa wakati mmoja? Hebu nieleze.
Yesu alisema mwenyewe katika Yohana 14 tumesoma.
Isomwe, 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 isomwe.
Wakati Filipo alimwangalia akamuuliza, tuonyeshe Baba.
Wacha tusome, patia msomaji asome.
Sawa, soma verses 9.
Hata nakusaidia na andiko lenyewe 14:9.
John 14 verses 9. Soma.
Aya, isomwe.
14:9 inasema hivi, 14:9, Yesu akamwambia, mimi nimekuwa pamoja nanyi siku hizo zote, wewe usinijue.
Ndio. Ndio.
Filipo aliyeniona mimi amemwona Baba.
Kabisa.
Basi wewe wasemaje, utuoneshe Baba?
Dakika moja tu. Teremka chini.
Usadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu.
Mimi na baba iko safi, mpe dada. Kumbe Yesu kwa imani yako anakuwa Mungu, kwa sababu ukimwona Yesu umeona nani? Dada.
Baba, umemwona Baba?
Maana Yesu yuko ndani ya nani?
Baba
Na Baba yuko ndani ya nani?
ya Yesu
So kwa niaba hiyo Yesu anakuwa nani?
Mungu.
Mpe huyo maiki. 17:22 Yohana, nakupa dose.
17
Inaitwa full dose. Teremka chini 17:21.
21 nasema hivi, wote
Ndio. Anza 20.
wala si hao tu ninawaombea, lakini na wale watakaoniamini kwa sababu ya neno lao,
Na bali Yesu anafanya dua, anasema sio wana wa Israeli tu anawaombea, bali na wote watakaomwamini kwa sababu ya neno lao. Ehe.
wote wawe na umoja
Wote wawe na umoja kama wewe Baba.
kama wewe Baba ulivyo ndani yangu
Yesu anaendelea anasema wewe Baba uko ndani yangu, ehe, na mimi Yesu
nami ndani yako,
Niko ndani yako,
Hao nao wawe ndani yetu.
mpe. Wanafunzi wa Yesu nao wako ndani ya nani?
Ndani ya Yesu.
Ina maana kwa niaba hiyo, kama Petro yuko ndani ya Yesu na Yesu yuko ndani ya Petro, Petro anakuwa nani?
Yesu.
Unamsikia dada?
Sikia nikwambie.
Yaani Petro anakuwa Yesu.
Sikia nikwambie.
Tulia dada, najua umesema kitu hujajua.
Wacha nikujibu.
Hebu subiri kwanza dada.
Sawa. Wewe unataka uongee, hutaki nijibu. Wacha nikujibu.
Unajibu nini?
Wacha nikujibu katika Yohana. Katika Yohana 14 wacha nikujibu. Twende, alafu utaniambia kile unaniambia.
Ami dada ushanijibu.
Yohana 14.
Sikiliza dada.
Sikia baba, nakujibu.
Umeshikilia mic.
Nakujibu, sijachanganyikiwa.
Mic wewe uko nayo. Dada, ushanijibu.
Okay. Sijakujibu.
Umeniambia kwamba hebu nisikize.
Usinizuie kukujibu.
Usikuwe na kelele. Alafu hapa kuna wadume wengine nao wana kelele kweli. Mshindwe katika jina langu. Hapa kuna madume yanapiga kelele
Shindwa katika jina la Yesu, sio katika jina lako.
katika jina langu kubwa.
Wewe si Mungu.
Tulia kwanza, peana maiki. Dada ananiambia najibu ananijibu nini? Nimemwambia kwa hivyo wanafunzi wa Yesu wako ndani ya Yesu na Yesu yuko ndani yao. Kamwambia kumaanisha Petro pia yuko ndani ya Yesu na Yesu yuko ndani ya Petro. Kwa hivyo Petro atakuwa nani? Dada akanijibu akasema Petro atakuwa Yesu. Ina lillahi, sio msiba huu. Petro kuwa Yesu sio msiba. Nilitaka kumwonyesha yeye dada kwamba kuwa ndani ya Mungu na Mungu kuwa ndani yako haikufanyi wewe kuwa Mungu. Maana pia dada, Mungu yuko ndani ya hii spika. Hii spika ni Mungu. Efeso 4:6.
Waefeso 4:6.
Ndio.
Waefeso 4:6.
Nataka niandae hii balbu alafu nikupe.
We ndugu, kama kuna swali njoo ukae, wacha makelele.
Ah, huyo si mwanaume huyo.
Huyo bado hajatosha.
Ameona dada aseme sasa napiga kelele, na yeye alikuwa amekaa huko kando, hawezi karibia hapo. Kama mwanaume aje hapo.
Waefeso,
Narudi kwako sasa, hii ni hilo andiko la mwisho.
unazuia kitabu cha Mungu kusomwa.
Ndio, soma.
Wewe usizuie kitabu cha Mungu kusomwa.
Soma, umpe maiki asome sasa.
Nipe yangu kwanza.
Haya, pewa usome. Haya, mpe yake.
Nimpatie maiki.
Huku ukisoma yake.
Soma katika Yohana
Yohana nini?
Yohana ngapi?
14.
Nataka nikupe saa hii saa.
Haya, achilia basi Biblia. Yohana 14.
Hebu msomee hiyo 14, alafu dada uwe mwepesi pia wa kusikiza. Wewe umesema Petro atakuwa Yesu, hiyo hatari. Haya, narudisha maiki kwa mwalimu.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Nini? Kweli? Ehe. Sawa.
Niendelee. Kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba.
Nini? Sawa.
Soma katika verse 17, ruka mpaka verse 17.
Niruke mpaka 17. Na wasikiza nyie. Mpaka 17. Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa
Sasa umeenda kwa roho wa kweli.
hawamuoni wala hawamtambui, bali nyinyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu.
Kwa sababu kwa kuwa watu wa ulimwengu hawataelewa, kama vile nawaelezea kwamba ukimwona Yesu umemwona Baba, na ukimwona Baba umemwona Yesu. Wacha nikwambie mheshimiwa, naongea kisha wacha nijibu.
Hebu tulia. Tulia.
Ukisema maandiko haya pasipo Roho wa Mungu hawezi kuelewa.
Angalia, angalia. Sikiza dada.
Sio kwa fahamu ya mwanadamu wala sio kwa fahamu ya masomo, ni fahamu ya Roho Mtakatifu.
Sikia dada.
Na hautanizuia, na ninamalizia nikisema pasipo Roho wa Mungu hauwezi kutatiza andiko ya Bwana. Neno la Mungu ni kweli na ni dhahiri ya kwamba Yesu alikufa na akafufuka na anaishi, na tutaenda mbinguni, ameketi kwenye mkono wa kiume na anatawala. Na hata wewe unajua, na kila goti itakiri ya kwamba Yesu ni Bwana.
Haya. Haya. Haya.
Barikiwa.
Haya. Malaki 4:9. Mwalimu, Malaki 4:9.
Na
Malaki 4:9.
bado.
Haya basi. Haya, sikizeni basi. Amehubiri imeeleweka. Sawa? Ila sasa ukihubiri lazima tukuhoji kwa maneno yako mengi.
Haitufikishi pale mpaka utuoji utueleze kimekuwa kwaje mpaka huyu amekuwa mwana wa Mungu. Pale inasema huyu anasema kwamba ukiniona umemwona na nani?
Sasa tutarudia tukiuliza the same question, niulize kitu kingine.
Hatuwezi bado hatujamaliza, umehubiri tu.
Unaniuliza tena ati ukimwona umeona kitu gani?
Umesema
Nimekujibu kwa Mathayo, kwa Yohana, kwa Marko, nimekuongelesha yote. Roho Mtakatifu amejidhihirisha, sikujibu tena.
kwamba mpe huyo.
Umesema kwamba Yesu ni Bwana.
Dada yangu, wacha hasira, wacha hasira. Tunaongea mambo ya dini, wacha hasira. Wacha hasira. Naweza kuangalia hapo hapo kwa andiko la Biblia ukashangaa. Wacha hasira. Sitaki tuende huko. Tufunzane kwa heshima bila kelele.
Niulize swali lingine, umeniuliza sana hiyo.
Haya basi, wacha nikuonyeshe vile mimi naelewa andiko hilo 16:25 kitabu cha Yohana
Umesema
16 16.
25, ndio upate kuelewa kwamba sisi Waislamu hatuna tatizo na imani yako, wewe endelea na imani yako, ila ukiwa unazungumzia imani idefend to the conclusion. Ukiwa unazungumzia imani izungumzie to the conclusion, sina jazba. Ukizungumza kwa kusema maneno mengi, si ati ndio inanipeleka pale unapotaka. Nieleze kwa taratibu. 16:25 inasemaje?
Hayo nimesema nanyi kwa mithali.
Yesu anasema hayo ameyasema kwa mifano.
Saa yaja ambayo sitasema nanyi tena kwa mithali,
Saa yaja ambayo sitasema nanyi kwa mifano.
lakini nitawapa waziwazi habari ya Baba.
Yeye anasema atatupa habari waziwazi ya baba yake.
Na siku ile mtaomba kwa jina langu, wala siwaambia kwamba mimi nitawaombea kwa Baba, kwa maana Baba mwenyewe awapenda, kwa kuwa ninyi mmenipenda mimi
Ehe. Sawa, endelea. Aha. Unasikia? Yaani kwa sababu sisi tumempenda Yesu, yeye anasema baba yake ama baba yetu anatupenda. Endelea.
na kusadiki kwamba mimi nalitoka kwa Baba,
Unasikia? Kwanza, jambo la kwanza ni tuelewe kwamba huyu Yesu ametoka kwa Baba. Endelea.
nalitoka kwa Baba, nami nimekuja hapa ulimwenguni.
Ehe. Yeye anasema ametoka kwa Baba na amekuja ulimwenguni.
Tena nauacha ulimwengu
Tena na uacha ulimwengu.
na kwenda kwa Baba.
Ehe.
Basi wanafunzi wake wakasema, tazama, sasa wasema waziwazi,
Nini? Nini? Sasa wasema waziwazi, endelea.
wala huneni mithali yoyote.
Na nini?
Sasa tumejua ya kuwa wewe wafahamu mambo yote,
Yaani tunajua ya kwamba wewe Yesu unafahamu yote. Ehe.
wala huna haja ya mtu akuulize. Kwa hiyo twasadiki ya kwamba ulitoka kwa Mungu.
Ehe. Wewe umetoka kwa Mungu.
Yesu akawajibu, je, mnasadiki sasa?
Nini? Ehe.
Tazama saa yaja, naam, imekwisha kuja.
Ehe. Umeelewa? Yaani kuna Mungu alafu kuna Yesu. Saa yaja na imeshafika. Ina maana kwa hali hii, ikiwa Yesu anasema haya, anajibu, anamalizia sasa 20:17 kitabu cha Yohana.
nataka nikujibu.
20:17 Yohana.
Sikiza andiko dada yangu. Wewe ukipewa unapiga kelele haufunzi.
Yesu
Ukipewa unapiga kelele haufunzi.
akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba.
Akasemaje? Kwa nini? Lakini
Enenda kwa ndugu zangu kawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu,
nini? Yeye anasema anapaa kwenda kwa baba yake, naye ni baba yetu, kwa Mungu wake.
naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu, naye ni Mungu wenu.
Alafu unasema yeye ni moja na Mungu, na ili hali yako na Mungu.
Wacha nikujibu kwa Yohana 1.
Brother, sister, haya tunayoyafunza, tunafunza maneno ya Mungu yanatokamana na Biblia.
Sawa. Sawa.
Tunazungumza kauli ya Yesu mwenyewe, hatuzungumzi kauli ya waandishi, tunazungumza kauli ya Yesu mwenyewe. Yesu anasema anapaa, anaenda kwa baba yake, naye ni baba yetu, kwa Mungu wake, naye ndio Mungu wetu.
Nami nimekujibu kwa neno.
Mwalimu, tulia hapo hapo, zima hiyo maiki. Waislamu wangapi wako hapa? Waislamu wangapi wako hapa? Waislamu, kimeeleweka ama kijaeleweka? Kimeeleweka ama kijaeleweka?
Hapa jisikie nyumbani.
Umefika Yohana 2, soma. Anza tu kusoma hapo, uko tu hapo.
Haya, Yoeli 2. Pigeni tarumbeta katika Sayuni, pigeni na kelele katika mlima wangu mtakatifu, wenyeji wote wa nchi na watetemeke. Kwa maana siku ya Bwana inakuja, kwa sababu inakaribia, siku ya giza na weusi, siku ya mawingu na giza kuu, kama mapambazuko
Huyu ndio atanijibu mimi.
Yakitandazwa juu ya milima. Hao ni wakuu tena wenye nguvu, mfano wao haukuwako kamwe.
Msomaji, andiko lake umemaliza, halina lolote.
Mwalimu,
Wakorintho wa kwanza 11:5, kwanza tumpe shindano.
Wakorintho wa kwanza 11:5.
Huyo anahubiri kuhubiri vizuri sana, akiwa Muislamu anahubiria wanawake huko. Soma andiko.
Wakorintho wa kwanza 11:5.
Ndio.
Bwana, makofi yameisha.
Tulia wewe, soma, wachana na kina ndugu pale.
Bali kila mwanamke
Ndio. Bali kila mwanamke azalipo, ndio,
asalipo au anapohutubu bila kufunika kichwa, huaibisha kichwa chake.
maskini aibu dada, aibu kubwa.
Tusome katika Yoeli 2 mlango wa 2 mstari wa 28 ni kujibu.
Haya, msomee. Kumbe ni aibu.
Aya
Wewe unapigia makofi mtu ambaye hajafunika kichwa, aibu kubwa.
hiyo hapo
Ashindwe katika jina langu.
Rivasaika, aya 2:28. Hata itakuwa,
Pale kuna ndugu anaumwa, utadhani.
aya tusikizeni maandiko. Hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu watatoa ndoto, na vijana wenu wataona maoni.
Ndio. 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 Mpe maiki.
29.
29 Tena juu ya watumishi wenu wanaume kwa wanawake, katika siku zile nitamimina roho yangu.
Ndio. Ndio. Leta maiki.
Roho wa Mungu, Mungu mwenyewe anasema, says the Lord, kwa wanawake na wanaume atamimina roho wake.
Ndio.
Roho wa Bwana yu juu yangu.
Hiyo ni wakati wa nani?
Yes.
Huo ni wakati wa nani?
Ati nini?
Huo ni wakati wa nani?
Na wewe umenisomea ndiko kwa wakati wa nani?
Mpe huyo maiki, msomaji.
Mwalimu,
Wakorintho wa kwanza 15:34.
Wakorintho wa kwanza 15.
Dada ananisomea Old Testament. Inasemekana lile la zamani litaondoka na kusahaulika. Tuingie Agano Jipya. Inasemaje? Huyu dada ako na roho. Teremka chini.
Wakorintho wa kwanza,
15, 14, 34. Wewe usiongee, usiondoke.
usitoroke.
Ndio.
Wanawake, hii ni New Testament, ile yake ilikuwa ni Old Testament.
Wanawake, hiyo ni New Testament. Ile ni ya mambo zamani, sasa hivi tuko mambo digital.
Wanawake
Wanawake, wanawake,
na wanyamaze katika kanisa,
ukiwa katika mkutano kama huu, mwanamke unafaliwa unyamaze. Ehe, ndio
maana hawana ruhusa kunena,
maana mwanamke hana ruhusa kunena, bali watii.
bali watii kama vile inenavyo Torati nayo.
Ndio nao hawa wanawake, nao hawa wanawake,
Nao wakitaka kujifunza neno lolote, na waulize waume zao nyumbani mwao.
ndio nini? Wapi?
Hayapata hakumwambia mwanamke akahubiri 14:34. Rudia.
14:34.
Anasema nitauliza Yesu, sitauliza mume wangu. Anahubiri kama kanisani. Hii ni maandiko, sio mahubiri hapa. Soma.
Wanawake na wanyamaze katika kanisa,
Wanawake na wanyamaze katika kanisa.
maana hawana ruhusa kunena, bali watii kama vile inavyo Torati nayo.
Ndio. Alafu tupeane kawe. Timotheo wa kwanza 2:8.
Aya, Timotheo wa kwanza aya 2:8.
2:8. Ndio, sikiliza jibu.
Aya 2:8 inasema, aya, ngoja tusome andiko mama.
Ndio. Sisi tunasoma andiko, tuhubiri kama wewe.
Basi nataka wanaume wasalishe kila mahali.
Basi maandiko yanasema, alafu mimi nashangaa. Wewe mwanaume unasapoti nini? Maandiko iko wazi. Nataka wanaume wasalishe kila mahali.
12, mwalimu, simpi
Ndio. Ndio.
mwanamke ruhusa ya kufundisha wala kumtawala mwanamume.
Nini? Wala nani amempa huyu ruhusa atuambie mpe?
Anayo.
Wewe ndio umenikaribisha nijibu. Ni wewe umenikaribisha nijibu. Na nimekujibu mpaka hapo. Na nataka kukuambia hivi ya kwamba hii neno la Mungu is sharper than any double-edged sword. Inakata kuwili, inakata kuwili.
Mchungaji aongee.
Wacha nikwambie, injili ni moto na huwezi pingana na moto.
Mchungaji wa kike
Itakukula mwenyewe. Na hata wewe unajua Yesu ni Bwana, ni mwana wa Mungu, anatawala. Ameketi kwenye kiti cha enzi. Atarudi na kila goti itapigwa mbele zake na kila ulimi utakiri. Na kuacha na hii baba, mimi hautaninyamazisha. Ninaendelea na ubiri, natetea injili na nitaendelea kuhubiri injili. Ni moto. Piga piga uchomeke. Wewe piga piga uchomeke. Hiyo siku nilikuwa Ukunda, uliniongelesha hivyo hivyo na niliingia nikakujibu. Leo unijui, nimekujua.
Tena maiki.
Wapendwa, naenda Ukunda, nimeolewa mimi na nyumba yangu na watoto. Kwaheri.
Haya, asante sana. Nashukuru sana, barikiwa sana. Nashukuru sana mama, tupatane wakati mwingine huko Ukunda. Huyo ni dada Assembly anajaribu kusimama.
Wewe kweli watoroka.
Sasa nataka wanaume wa makelele waje.
Ulikuwa na maswali mengi, si ukae hapa, ulikuwa na maswali.
Anaambia watu twende. Huyo ni mwanaume huyo. Huyo yuko hapo nyuma. Hao wako hapo nyuma. Karibu sana wewe.
Sio wewe rasta, sio wewe.
Wewe.
Sio wewe.
Hao wameenda.
Hao wameenda, sio wewe.
Hiyo ni grupu ya kina mama imeenda. Wamebaki wanaume hapa.
Kabisa.
Grupu ya kina mama yote imeondoka. Haya, patia huyu. Umesikia mahubiri hapa?
Umesikia?
Mchungaji anakimbia kweli. Wewe unaonaje mwanamke anafaa kuhubiri?
Kulingana akiongozwa na Roho wa Mungu anafaa.
Rudia hiyo Wakorintho wa kwanza, hiyo Timotheo wa kwanza 2:11.
2:12.
Hiyo ukiongozwa na Roho wa Mungu umetoa wapi? Soma andiko.
Inasema hivi, simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha wala kumtawala mwanamume.
Ndio. Aha. Wala mpe. Unaamini Biblia?
Naamini Biblia.
Hapo imekosea.
Haijakosea.
Imesema mwanamke hana ruhusa ya nini? Alikuwa hajasikiza. Unajua ilikuwa kelele ya mama, watu walikuwa wasomi.
Wacha nikuulize swali. Unaamini kuna roho?
Mimi tena sana.
Ah. Kwa hiyo kuna roho.
Mpe huyo maiki.
Jibu swali. Kuna roho.
Hello yuko.
Yuko.
Na mimi leo saa hii anaweza
Kwa hivyo roho anaweza kuongoza kuhubiri. Ngoja, anaweza ongoza kuhubiri.
kabisa. Subiri sasa. Sasa mimi naomba watu wa makelele. Leo kidogo nimejaribu kuchangachanga hapa, nimepata kiasi. Nitapatia Mkristo shilingi 2000. Atakayenipatia jina la Roho Mtakatifu anaitwa nani? Leo ukiulizwa baba unasema Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Ukiulizwa mwana unasema Yesu Kristo. Nyinyi mnang'ang'ana na Roho. Roho Mtakatifu anaitwa nani? Naomba Mkristo ambaye anajibu nipe 2000. Nani? Nani? Akaribia jibu pale.
Haina shida, kama unajibu njoo ujibu, pesa utapewa.
No jibu. Kama unajibu tulia. Huyu ni mimi nilimuita hapo.
Au yule jamaa ulimuita, anaona pasta amekuja.
Subiri. Hata nikamwambia aende hawezi enda.
Karibu sana, karibu sana.
Huyu enda. Hawezi enda, ni mimi nilimuita hapa. Hawezi. So usione akipiga kelele ukafikiria ni kitu kingine.
Haya.
Mkubwa.
Haya sawa, rafiki yetu huyu.
Ni mimi nilimuita. Hata ukimwambia aende hawezi enda.
Enda.
Hawezi.
Enda, hawezi enda.
Hawezi. Patia huyu mchungaji sasa. Mchungaji hujambo?
Sijambo, tulia.
Habari ya jioni.
Salama sana.
Weka chini mchungaji, usiwe kama mama. Tulia tu.
Sasa mimi nataka nijibu swali tu, maanake umesema kuwa
Tulia. Hiyo ndiyo sheria. Nitatoa zawadi. Wewe ni mchungaji ama ni Mkristo wa kawaida? Unakaa mchungaji.
uliza swali lako nikujibu, maanake masaa naona imekimbia.
Nipe jina lako, mimi naitwa Yusuf. Ustadhi Yusuf wa Bogo. Wewe unaitwa nani?
Kwa majina yangu naitwa Emmanuel, Yesu ni Bwana.
Aya, kumbe hata wewe ni Mungu pamoja na sisi.
Yes.
Haya, mlidhani ni Yesu peke yake, hata huyu ni Mungu. Haya, swali nimeuliza hivi. Roho Mtakatifu jina lake anaitwa nani?
Roho Mtakatifu ni Mungu kwa sababu kila kitu kiliumbwa na wakati wa Mungu. Mungu ni neno, kwa sababu hiyo inathibitisha katika kitabu cha Yohana mlango wa kwanza hapo tayari.
Hebu nisaidie
Ukisoma hapo tayari Biblia inasema kwamba Mungu ni neno, nalo neno linakaa ndani yangu.
Tutasoma. Mimi ndiye mwenye kuuliza swali. Tutasoma. Kaa chini ndio kamera ichukue vizuri. Ndugu yangu mchungaji, tumesema hivi, kuna Mungu Baba, si ndio?
Yes, yes.
Ni Mungu aliyeumba mbingu na nchi, si ndio?
Yes.
Kuna Mungu Mwana, ni Yesu Kristo, si ndio?
Yes.
Na kuna huyu Mungu mnaita Roho Mtakatifu.
Yes.
Naomba jina lake nikupe 2000. Wewe vipi? Unanijibu vipi?
Jina la Roho Mtakatifu ni Mungu kwa sababu ngoja nimjibu.
Sasa hao wengine wote wanaitwa Mungu. Mwana anaitwa Mungu, Baba anaitwa Mungu, Roho Mtakatifu anaitwa nani?
Mungu, sikiza. Sikiza nikujibu. Mwalimu, sikiza nikujibu. Wewe umeniita hapa nije nikujibu jina la Roho Mtakatifu, sio? Jina la Roho Mtakatifu ni Mungu, kwa maana Yesu alisema mimi.
Mungu ni sifa. Sifa, chochote kinachoabudiwa kinaitwa Mungu. Ni kama niambie jina la Uhuru Kenyatta ni rais.
Mbona unakosa kuelewa?
Rais ni sifa. President hiyo ni sifa. Mungu ni sifa.
Sikiza nikujibu.
Jina la Roho Mtakatifu anaitwa nani?
Sikiza nikujibu. Sasa mimi nakujibu, wewe unaleta mambo mengi. Nisikize.
Jibu.
Jina la Roho Mtakatifu ni Mungu kwa sababu Yesu alisema ya kwamba Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu, hao wote wameshirikiana kuwa ni kitu kimoja.
Usimpe huyo mama, usimpe, usimpe microphone.
Nasikia? Nasikia? Inathibitisha John.
Kaa chini, tulia tu hapo, tulia. Mama sasa
Alikuwa anaenda kupikia watoto.
alikuwa anaenda kupikia watoto.
Wewe watoto watalala njaa mama.
Mama, hatutaki upewe talaka.
Wakati wake umeisha.
Muda wako umeisha.
Muda wake ndio umeisha.
Mama, usipewe talaka, kupikia watoto.
Na tulikubaliana na Biblia imekataa mwanamke kufundisha.
Sasa itakuwaje mchungaji na anapikia watoto?
Kama anakubali Biblia afunike kichwa. Wewe mama unakosea kufukuza watu.
Pikia watoto.
Ushindwe katika jina langu River Saika.
Wachana na yeye.
Takbir.
Yaani mimi nafurahi sana. Niko na raha ukiona hivi. Yaani mchungaji anaenda hivyo hivyo ati anajibu swali.
Ameambiwa ni mama aende. Unajua wanaongozwa huko na kanisani na wamama.
Ndio kina mama ndio shida hiyo.
Ameambiwa aende na akaenda.
Mchungaji hana jina la Roho Mtakatifu.
Amekalia chapati.
Anasema jina la, yaani unauliza mtu jina la mkate ni nini? Ni bread. Sasa amekuambia nini?
Ndio nashangaa.
Jina la Roho Mtakatifu. Wanasema kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana na kuna Mungu Roho. Ukiuliza Mungu Baba ni nani, wanakwambia ni Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Ukiuliza Mungu Mwana nani, wanakwambia Yesu Kristo.
Enda ukapikia watoto.
Karibu, karibu, karibu tu. Karibu, karibia. Wewe kapikia watoto shindwe.
Watoto watalala njaa. River Saika. Anasema nisome Malaki 3. Simuni basi mchungaji.
Kwani mchungaji unasafiri?
Kiti imekuwa moto. Haya, kaa chini.
Somea mchungaji.
Malaki ngapi?
Hapa wanaelekea kuisikia. Hakuna.
Ni mama, ni sio wewe ukae, huyu akae. Awende ukapikia watoto. Malaki.
Ndio.
Watoto watalala njaa.
Mwache mama akunywe soda kidogo. Kunywa umehubiri sana. Kunywa soda, jitulize hata kabla upike mamangu.
Haya, pasta ametoa Malaki.
Somee. Unajua hii haikosi, sio kwamba ni shuki. So usione vile kwanza dada akunywe maji kidogo, Ila nahofia atapata talaka nyumbani, hajafikia watoto.
Nafungua. Usiwe na wasiwasi. Ila lalaga nao naamka nao.
Hayo sio maandiko.
Aya mwalimu, Malaki 3
Imagine ukiwa mchungaji na unapika nyumbani, hatari.
mbele ya Mungu.
Kesho unaenda jikoni.
Malaki kwa hapa hapa nafika mwalimu, Malaki, Mika,
Malaki kitabu cha mwisho cha
kitabu cha mwisho. Malaki ngapi? 3. 3 ngapi pasta?
Hapo mwanzo na kuendelea.
Hapo mwanzo na kuendelea.
Jibu utalipata.
Haya, angalieni,
huyu kwanza akisilimu, huyu akisilimu tunamuita Spain.
angalieni, muache mwalimu huyo. Angalieni, na mtuma mjumbe wangu, naye ataitengeneza njia mbele yangu, naye Bwana mnaniweka giza
Ndio. Ndio. Aha.
Mtafuta atalijia kanisa lake ghafla.
hapo, anamtafuta atalijia hekalu.
Aha.
Hakuna kanisa hapa.
Ndio.
Atalijia hekalu lake ghafla. Naam, yule mjumbe wa agano mnayemfurahia, angalieni, anakuja, asema Bwana wa majeshi.
Aha. Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini ni nani atakayestahimili siku ya kuja kwake?
Aha. Ndio.
Au ni nani atakayesimama atakapoonekana yeye?
Aha. Ndio.
Kwa maana yeye ni mfano wa moto wa mtu asafishaye fedha, ni mfano wa sabuni ya mtu afuaye nguo.
Aha. Aha. Ndio. Ndio. Sasa ndio nini mimi nasubiri
Aha,
Umelijibu jibu, umepata jibu lako.
jina la Roho Mtakatifu anaitwa nani?
jina la Roho.
Hiyo atokee Mkristo yote duniani, mimi nabatizwa hapa ajibu.
Nimpe maiki.
Sasa mimi nataka kujibu. Umepata jibu?
Sijapata.
Yes. Umeamini kweli Roho Mtakatifu ni Mungu, kwa sababu hiyo inathibitisha kitabu cha Yohana. Manake Mungu alisema ya kwamba yeye ni Roho na yeye ni Mungu, kwa sababu Mungu walishirikiana na Yesu wote wakawa kitu kimoja. Kwa hivyo Mungu ni Roho.
Hatujaelewana.
Nasikia?
Rafiki yangu, hatujaelewana.
Na hayo yote ilinenwa na Yohana Mbatizaji wakati walikuwa.
Sikiliza, mimi sijakataa. Unajua hatujaelewana.
Yes.
Wewe unajibu mandazi na umeulizwa mambo ya chapati.
Yes.
Nimesema hivi, chukua maiki, shikilia maiki tu kwanza. Nimesema hivi, nyinyi wa Kristo mwasema kuna Mungu Baba na Mungu Baba ndiye muumba wa mbingu na nchi. Ni kweli si kweli?
Ni kweli kabisa.
Mnasema kuna Mungu Mwana na Mungu Mwana ni Yesu Kristo. Ni kweli si kweli?
Yes.
Na mnasema kuna Mungu Roho Mtakatifu, sawa?
Yes.
Sasa nikataka kujua huyu Mungu Roho Mtakatifu, kama vile Mungu Mwana anaitwa Yesu, huyu subiri kwanza, nisikize kwanza.
Wakati ule
Huyu Mungu Roho Mtakatifu jina lake anaitwa nani?
huyu ni msaidizi. Wakati Yesu alipokuwa ametuacha hapa duniani, akasema ya kwamba msifadhaike katika mioyoni mwenu, mnayemwamini Mungu niaminini na mimi.
Jina lake kama kwanza unasema sijui, sijakataa.
Nasikia?
Kwanza maneno yako yote
Wakati hilo neno aliweza kuambia katika wanafunzi wake, wakati ule wa mwisho anawaga katika wanafunzi wake, kwa sababu alikuwa akiwaga katika wanafunzi wake.
maneno yako yote mazuri na ni ya kweli. Maneno yako yote mazuri na ni ya kweli, mchungaji, lakini unanipatia maneno sijakuuliza. Tumekubaliana kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana na kuna Mungu Roho.
Yes.
Ukiuliza Mungu Baba ni yule Jehova muumba mbingu na nchi. Mungu Mwana ni Yesu Kristo.
Yes.
Huyu Mungu Roho Mtakatifu jina lake lipi?
Ni Roho Mtakatifu.
Anaitwa nani? Hiyo ni sifa. Kama vile Yesu Kristo Roho Mtakatifu. Ukijibu hiyo sasa nabatizwa na utakuja swali la 2,000.
Haya, pasta huyo umetii.
Takbir! Takbir! Pasta Mtiti!
Hapo hata nyuma hezi angalia.
Hapo amewezekana, hakuna jibu.
Achunga usigongo na gari pasta ukikimbia.
Dada amekunywa soda. Hebu nione Waislamu wangapi wako hapa?
Kuna unayesema naomba mic.
Alafu Waislamu wachache hapa. Waislamu tunahitaji gharama zetu. Bado tumebakisha 1,000 sifa.
Wacha tusome katika John chapter 4 and verses 24, ujue Roho Mtakatifu ni nani.
Haya, huyo ni Mungu, huyo ni Mungu Roho.
Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Na wanaomwabudu wanafaa kumwabudu. Patie maiki. Dadangu, mimi hata sipigani na mimi si mbishi.
Jina gani watafuta? Sawa sawa.
Nimesema hivi, nyinyi wa Kristo mna itikadi ya Utatu Mtakatifu.
Niambie mimi Salome, si nyinyi wa Kristo, mimi Salome.
Kuna subiri wewe Salome, kuna Mungu Baba ambaye ni Jehova aliyeumba mbingu na nchi.
Aha.
Si ni kweli?
Aha.
Si ni kweli?
Aha.
Ni kweli si kweli?
Ni kweli nakusikiza, ongea.
Haya, kuna Mungu Mwana ambaye ni Yesu Kristo.
Aha.
Ni kweli si kweli?
Aha. Ni kweli.
Na huyu Roho Mtakatifu, Mungu Roho Mtakatifu anaitwa nani?
Ni Mungu mwenyewe, si tumesoma hapo? Si tumesoma hapo? Na imeandikwa kwamba mtu yeyote yule mtukane Yesu, mtukane Mungu, lakini yeyote yule akufuru Roho Mtakatifu hatasamehewa. Na hata wewe unajua kwa nini unauliza Roho Mtakatifu ni nani? Kwa nini unauliza Roho Mtakatifu ni nani? Na unajua vizuri ndiye ametuweka hapa, na Roho wa Mungu ni andiko, na andiko ni God's own breath. Na imeandikwa usikufuru. Kwa nini unauliza Roho ni nani? Kwa nini unauliza Roho ni nani?
17:81 Qur'ani.
Sikujibu zaidi.
Hiyo inajibu sasa. Msomaji, 17:81.
Mwalimu.
Huyu atatoa hiyo jibu leo, anapata 5,000.
17
81 Qur'ani. Kwa nini unauliza Roho Mtakatifu ni nani?
17 81.
81. Mimi hapa sibahatishi.
17:81 mwalimu, ndio hapa nimefika moja kwa moja.
Ndio. Safi.
Nasema 17 17 nasema 84.
Aha. 81, 84. Na wanakuuliza.
Na wanakuuliza habari ya Roho,
Unaona, mimi nauliza habari za Roho kwa sababu hata mtume aliulizwa habari za Roho. Wanakuuliza habari za Roho, ananiuliza kwa nini unaniuliza? Ni kwa sababu hata mtume aliulizwa. Sio mimi nauliza. Kuna Mungu Baba, unasema ni Jehova aliyeumba mbingu na nchi. Kuna Mungu Mwana, unasema ni Yesu Kristo. Huyu Mungu Roho Mtakatifu ni nani? Ukristo sasa ofa inaongezeka, napeana 5,000. Mkristo aje atuambie Mungu Roho Mtakatifu ni nani?
yaani jina lake ni nani?
Jina lake
Amempa huyu, anasema atajibu.
ampe. Ndugu yangu, nasikia unajibu.
Yeah.
Jibu.
Genesis 1:1. Genesis 1:1.
Genesis 1:1, hapo mwanzo Mungu akaumba mbingu na nchi.
Hapo
Kuwa ukiwa.
mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, na nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza ilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Ndio. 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 Aha.
Roho yangu, roho ya Mungu.
Ndio. Aha.
Musa alipokuwa akienda kuwakomboa wana wa Israeli kutoka Misri, alitumwa na Mungu.
Ndio. Aha. Ndio. Aha.
Musa akamuuliza Mungu, nikienda kwa Farao nikimuuliza nimetumwa na nani, nitamwambia ni nani amenituma?
Aha. Aha. Ndio. Ndio.
Mungu alimjibu nini?
Aha.
Alimwambia,
Mimi niko ambaye niko amenituma.
mimi ndimi nilivyo.
Mimi niko. Mpe maiki 3:13 Kutoka. Wewe unafikiria tubahatisha?
Wacha tuone maandiko.
Tuone maandiko. Kameramani hakuna hapa.
Kutoka ngapi mwalimu?
Ashindwa, amekwisha kabisa. Teremka chini.
Kutoka ngapi mwalimu?
Kutoka 3:11.
3:11.
Ndio.
Inasema hivi 3:11 Kutoka.
Aha. Ndio. Inaweza tembea mpaka hapa. Aha.
Inasema hivi 3:11.
Ndio. 3:11 Kutoka.
Musa akamwambia Mungu,
Musa akamwambia Mungu,
Musa akamwambia Mungu, mimi ni nani?
wewe 3:11.
Ndio Kutoka 3:11.
Ehe.
Musa akamwambia Mungu, mimi ni nani hata niende kwa Farao nikawatoa wana wa Israeli
Aha. Ndio. Aha. 3:13.
tatu. Musa akamwambia Mungu, tazama nitakapofika kwa wana wa Israeli
Musa akamwambia Mungu, tazama, nitakapofika kwa wana wa Israeli
na kuambia Mungu wa baba zenu amenituma kwenu,
na kuwaambia Mungu wa baba zenu amenituma kwangu kwenu, nao wakaniuliza jina lake nani, niwaambie nini?
na wakaniuliza jina lake ni nani, niwaambie nini? Mungu akamwambia Musa,
Mungu akamwambia Musa,
mimi niko ambaye niko.
epe. Unaona,
Napo pale Mwanzo Genesis 1:1, Roho wa Mungu, si ndio?
watu wanasema hapo mwanzo Mungu aliumba.
Roho wa Mungu alikuwa akitembea duniani. Ni kumaanisha Roho alikuwa na atakuwa na atazidi kuwa.
Nani amekataa? Unajua ndugu zangu, hebu chukua maiki msomaji.
Umeuliza jina.
Unajua maskini Siwezi kutoka bara na Kiswahili ya pale pale hapa hapa, Kiswahili ya Kikikuyu nije nifundishe wapwani Kiswahili, inakuwa matatizo. Mimi sijauliza Mungu wa baba zao, sijauliza sijui Roho, nimeuliza hivi, Wakristo mna itikadi ya Utatu Mtakatifu, mna Mungu Baba, mnasema ni Mungu Jehova aliyeumba mbingu na nchi, mna Mungu Mwana, mnasema ni Yesu Kristo. Huyu Mungu Roho Mtakatifu jina lake nani? Simple question, ni jibu simple as drinking a glass of water, upate 5,000 ya chai ya jioni. Hiyo ndio nimeuliza, anaitwa nani jina lake? Ndio hiyo. Sijui ni Kiswahili, sijui zaidi, itabidi tuchukue blackboard tuanze kufundisha Kiswahili pwani.
Inakaa kiba ama unasema gani?
B na kasi dilia, tuanze kufundisha hivi. Unaona hata mama amepiga kelele lakini mwisho hajajibu. Hatubahatishi. Roho Mtakatifu jina lake nani? Kama hamjui semeni, hatujui, tufundisheni.
Huyo mwenye kinyasa
Alafu kuna lingine niliuliza hapa. Niliuliza Yesu alizaliwa mahala gani? Hakuna Mkristo alijibu, na wanasemaga wanapenda Yesu. Ndio hiyo hiyo sasa. Hatari. Wakristo hamjajua hata jina. Hamjajua hata jina la baba ya Mariamu. Mariamu nafikiri alizaliwa na miujiza. Baba yake alikuwa anaitwa nani? Nani anajua baba ya Mariamu anaitwa nani katika Wakristo? Nimpe zawadi. Baba ya Mariamu anaitwa nani? Njoo nikupe zawadi, nakupa 1,000. Njoo niambie anaitwa nani?
Sijaambia
Hapa. Ajui. Ajui, ashindwe katika jina langu.
kufasaika.
Nani anataka kusilimu? Nani anataka kuwa Muislamu?
Huyo hapa. Oh.
Nani anataka kuwa Muislamu? Wakati huu ni wakati wa kusilimisha watu. Nani anataka kuwa Muislamu? Nani? Nani? Leo tumeextend mkutano kwa sababu ya dada Assembly. Anaitwa Salome. Ameenda. Nani anataka kuwa Muislamu?
Na kama una swali meza iko hapa.
Nani ana swali? Swali.
Kama uko na swali no?
Haya. Nani ako na swali la kuuliza Waislamu? Swali, karibu sana. Karibu, karibu.
Huyo ni wa mama. Oh, si huyo.
Hapana, huyu ako sawa.
Huyo ako sawa. Nilikuwa nafikiri umeita mama.
Huyu ako sawa, ako na haki ya kuuliza.
Mama unajua ametoka kwa mama Pima. Karibu.
Patie maiki.
Bwana, ngoja niwaulize swali moja.
Mimi naitwa Yusuf.
Asante, mimi ni Linus.
Aha.
Nauliza hivi Bwana, kama sisi sote tumeumbwa na mtu mmoja, hii mambo ya kupinga pinga dini inaingilia na wapi?
364 Qur'ani.
Ha? Kitu ya maana ni ushike Mungu, rekebisha dhambi zako, ukwishe maneno, hakuna story nyingine ya dini pale.
Sasa utauliza swali, umetoa maoni.
Kwani umeenda?
Ametoa maoni. Hajauliza swali. 364 Qur'ani. Hii mambo ya kubishana inatoka wapi?
Leo ni siku ya mama, mama wanapandisha kweli pressure.
Leo wana pressure.
Naona mama leo ashaanza kuhubiri.
Tutaanza kuambia ni si. Soma andiko.
Au hayuko sana, amepita kwa mama Pima. Mwalimu ngapi?
364.
Wako watatu hao.
Mwenye swali pia anakaribishwa.
Bora awe hajakunywa kitu. Qur'ani 3:64 inasema hivi:
Ndio. Na kesho mjitokeze mkutano mapema. Teresa shi.
sema enyi watu mliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu,
Sema enyi watu mliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu, Mayahudi na Manasara, ina maana na Mayahudi na Wakristo,
Mayahudi na Manasara, njooni katika neno lililo sawa baina yetu na baina yenu,
njooni katika neno lililo sawa baina yetu na baina yenu,
ya kwamba tusimwabudu yoyote ila Mwenyezi Mungu.
ya kwamba tusiabudu yoyote ila Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tunaambiwa tuite Wakristo na Wayahudi, tushauriane, tujadiliane pamoja, tufanye mijadala kwamba tusiabudu yoyote ila Mungu. Ndivyo tunafanya. Na pia ukitaka mikanda yetu ya mikutano kama hii ingine tumejadiliana na mapasta wakubwa wakubwa kule Nairobi, unaipata kwa shilingi 100 peke yake. Tuko nazo DVDs unazipata za mihadhara Kasigau, huko milima ya Kasigau. Kuna mihadhara kutoka katika mji wa Meru, kuna muhadhara kutoka huko Kisumu Dala, kuna muhadhara wa Maua Meru, kuna Narok.
Maua Narok.
Imejaa hapa vijana tofauti tofauti. Ukihitaji unaipata kwa shilingi 100. Tuzidi kueleza neno la Mungu. Kuna mwenye swali?
Mwenye swali.
Wakristo wameelewa hawa, lakini yule ameelewa hajaelewa,
Huyu anainua mkono ameelewa.
amelewa hajaelewa.
Bado hajaelewa.
Haya, kuna mwenye swali asiyekuwa mlevi. Alafu nimegundua hapa Wakristo ndio wengi kuliko Waislamu, alafu wanaogopa Waislamu ni kidogo sana hapa, ndio nimekuja kugundua, lakini wanaogopa kuuliza maswali. Nani mwenye swali hapa Bombolulu?
Hawa kwa watatu hawa.
Kisimani,
Wewe njoo mwanaume njoo.
aje mwanaume aulize,
Yaani umekuwa kama refari njoo.
awachane naye huyo, hawezi.
Au ni ule ulimweka pale.
Oh, yule oh, huyo hawezi enda.
Na ule rafiki yetu ule.
Hebu mwambie aende uone hawezi enda.
Nenda.
Hawezi.
Hawezi, amekaa hapo hapo.
Hawezi. Haya, nani mwenye swali? Nani anataka kusilimu? Hakutaki kuokoka na moto wa jehanamu. Nataka kubaki kwa Kristo mchomwe. Nani anataka kusilimu? Nani? Wanaangaliana wakifika kwa kusilimu, kila mmoja anaangalia mwenzake. Haya, nani aliye na swali? Mimi nataka nifunge mkutano kama hakuna maswali. Kama Wakristo hakuna maswali, mimi nafunga mkutano.
Karibu sana, karibu, kiti ndio hii.
Karibishe.
Unakaa hapo hapo chini.
Pepino Matini unasema kule Kisumu. Rafiki yangu, habari ya usiku.
Nashukuru sana.
Mimi naitwa Yusuf.
Nami jina langu vile vile naitwa Hakika
Unaitwa Hakika.
kabisa,
Yaani wewe una mambo ya kihakika hakika tu.
kama jina linavyosema
Hebu tukusikie kama una hakika.
kabisa.
Ehe, swali lako.
Swali langu linatoka katika Qur'ani yenyewe, sura ya 2 aya ya 65.
Ndio. Ehe. Haya. Haya, tusomewe mambo ya Sabato hiyo.
65.
Qur'ani 2:65.
Huyu Sabato SDA atoe hiyo turudie shindani.
Inasema hivi: kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Ndio. Ndio. Safi.
Na kwa yakini mmekwisha kujua habari za wale walioasi miongoni mwenu katika amri ya kuheshimu Jumamosi, basi tukawaambia kuweni manyani wadhalilifu.
Ndio. Katika safi kweli, patie ndugu yetu.
Maliza na 66.
Aha.
Niendelee na 66.
Safi.
Kwa hivyo tukaifanya adhabu hiyo
Aha. Ndio.
kuwa onyo kwa wale waliokuwa katika zama zao
Ndio.
na waliokuja nyuma yao, na tukaifanya ni mauidha kwa wamchao Mwenyezi Mungu.
Aha. Aha. Haya.
Sawa sawa. Qur'ani inazungumzia kwamba Sabato ni siku gani?
Inazungumzia ilikuwa hiyo ni historia ya Jumamosi,
Ilikuwa siku ya kwamba wanadamu wote ndio siku halisi waliokuwa wakifanya nini?
sio wanadamu wote. Tafadhali mpe huyo maiki msomaji, mwambie
Ehe.
Mwalimu,
63 pale Qur'ani ndio aielewe vizuri. Unajua Qur'ani haukati nusu. Ukitaka kujua Mungu anaongea na kina nani, mpaka uanze mwanzo wa speech. Hebu anza 63.
inasema Qur'ani 2:63.
Sabato sio wanadamu wote. Kwanza nimeshangaa ukija kuuliza Sabato, nilidhani wewe ni Elon Sheron, kumbe wewe ni hakika. Teremka chini.
Aya, sawa sawa.
Ndio.
Unaharibu, shindwe. Unaharibu Hamisi kabisa, unaharibu.
Aha. Soma andiko.
Anaharibu bwana. Inasema, nakumbukeni habari hii vile vile enyi Mayahudi,
Aha. Ndio. Ndio.
tulipotoa ahadi yenu, ahadi ya wazee wenu katika zama za Nabii Musa.
Aha. Ndio. Unaona, Mungu anazungumza na Mayahudi na ndio anawaambia, je, mumesikia habari za wale walioasi miongoni mwenu? Enyi Mayahudi, katika amri ya kuheshimu Jumamosi tukawaambia kuweni majani wadhalilifu. Sabato ilikuwa Jumamosi, tena ilikuwa ya Wayahudi peke yao. Andiko la Biblia ndio nikupe maiki. Msomaji,
Mwalimu,
Kutoka
ngoja kidogo nisome alafu nikupe mic.
31:12
Kutoka 31:12 inasema hivi: Bwana akasema na Musa na kumwambia, kisha nena wewe na wana wa Israeli na kuambia, hakika mtazishika sabato zangu.
ndio inasema nini? Ehe. Ndio. Ndio. Kwa hivyo Sabato ni za Waisraeli. Wewe Mkenya umetoa wapi? Mbona unatuletea habari za Sabato hapa? Upe.
Anayo
Pole sana ndugu yangu.
Ushainuka.
Kabisa yani. Nafurahi sana ninavyokuona basi ukicheza cheza huku na huku.
Sikucheza, nimekuja kupigana.
Kuja sasa. Kwanza hii Sabato ni ya kina nani?
Upe maiki. Msema.
Acha basi, ngoja mwanzo tulia, uwanja bado ni wangu, shida iko wapi?
Nimetulia.
Sasa tulia. Mwanzo hii Sabato yenyewe haswa ni amri ya nani? Hebu nigongee hii 47.
Haya.
nikugongea ama nikusomee?
Wewe usigonge, soma.
Sawa. Ameniambia nigongee 4 saa ndio alikuwa anajitayarisha.
Kama ni kugonga labda ugonge Biblia, Qur'ani haigongwi.
Hapo tungekosana. Nne ngapi? 47. Ati nigonge ushinde katika jina langu.
Hatari. Nimekwambia Kiswahili hapa kimekufa. Sisi watu wa pale pale ndio tunajua Kiswahili. Huyu Mswahili anasema Qur'ani igongwe.
Enyi mlioamini, enyi mliopewa kitabu, aminini tuliyoteremsha.
Alafu uketi ndio uonekane vizuri kwa kamera, usabato uonekane usabato wako vizuri.
Inaenda live.
Inaenda live. Uonekane duniani, wajue kwamba kuna msabato wa hakika Kenya. Na hali ya kuwa sabato ni ya kina Elon Shelon kutoka Israeli.
Enyi mliopewa kitabu, aminini hayo tuliyoyateremsha yanayosadikisha yale yaliyo nanyi,
Ndio. Kabla. Alafu hizi haya hatari hatari zinazungumzia wao tu.
So
kabla hatujageuza nyuso tukazipeleka kisogoni, au kabla ya kuwalani kama tulivyowalani watu walioharibu tukufu wa Jumamosi, na amri ya Mwenyezi Mungu kufanywa.
Ndio. Zenyu. Wale na sheria lazima
na amri ya Mwenyezi Mungu lazima ifanye nini?
ifanywe.
Ifanywe. Marko 2:27 na 28.
Haya. Rafiki yangu ulikuwa wapi?
Marko 2
Wewe mzuri, tunapenda Wasabato kweli. Maana mimi nashangaa, mimi sikujua nikitoka Nairobi nitakuja Mombasa nikute kwamba kuna Wasabato wa hakika hapa ambao sio Waisraeli. Mimi nashangaa, nimeshtuka. Sabato mimi hujadiliana na Wayahudi, sio wa Kenya.
akawaambia, Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu,
Ndio. Sio mwanadamu.
si mwanadamu kwa ajili ya Sabato. Basi mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato pia.
Ndiye Bwana wa nini? Ya pe.
Sasa nikuulize,
Tulia tu. Wayahudi
Wayahudi wanadamu si wanadamu? Kwani Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu, si mwanadamu kwa ajili ya Sabato.
Mpe maiki. Msomaji, Sabato huyu hakika ashike 5:12 Kumbukumbu la Taurati.
Mwalimu 5:12 Kumbukumbu la Taurati
Ile andiko umetoa kwa Qur'ani na kumaliza, maana inasema enyi mliopewa kitabu, waliopewa kitabu ni nyinyi Mayahudi na Wakristo, sio sisi Waislamu. Mnaambiwa muamini hii Qur'ani kabla Mwenyezi Mungu hajageuza hiyo nyuso yako wewe akaigeuza nyuma. Uamini Qur'ani kabla hii nyuso yako haijageuzwa nyuma. Ni hatari sana. Ama akakulaani Mungu kama alivyolaani wale walioasi sheria ya Jumamosi. Na amri ya Mungu lazima kushika. Amri ya Mungu iliyokuja hapa ni hawa washike nini? Waamini nini?
inasema hivi,
Pili, amri ya Mungu imeshuka iliyoko katika ile 47 ni hawa waliopewa kitabu waamini nini?
waamini Qur'ani.
Usipoamini Qur'ani ndugu yangu, uso wako utarudi hapa nyuma, utakuwa kama jadu. Shauri yako, mimi nimemwambia.
Ama robot imetupa focus.
Utakuwa uso utabadilishwa uende nyuma. Tena chini.
Ishike siku ya Sabato itakase,
Ndio. Ishike siku ya Sabato uitakase
kama Bwana Mungu wako alivyokuamuru.
kama Bwana Mungu wako alivyokuamuru.
Siku sita.
Fanya kazi, utende mambo yako yote,
Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote,
lakini siku ya saba
lakini siku ya saba
ni sabato ya Bwana Mungu wako.
ni sabato ya Bwana Mungu wako.
Siku hiyo usifanye kazi yoyote,
Siku hiyo usifanye kazi yoyote.
wewe wala mwanao wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala ng'ombe wako wala kuku wako
Ndio, ndio, wote wasifanye kazi, kuku wafugiwe. Mama wa kuku amesikia hiyo. Teremka chini.
wala punda wako wala mnyama wako wowote wala mgeni aliye ndani ya malango yako,
Ndio, ndio, wala mgeni aliye ndani ya malango yako, ili mtumwa wako.
ili mtumwa wako wala mjakazi wako wapumzike vile vile kama wewe, nawe
Ndio, ndio. Nawe unayeshika Sabato, sikiliza hapa makini, hakika tunakupa vitu vya uhakika. Nawe unayeshika Sabato utakumbuka ya kuwa wapi?
utakumbuka ya kuwa wewe ulikuwa mtumwa katika nchi ya Misri.
Huyu ashawaienda Misri huyu, hata babu yake hajui.
Hai ngumu.
Wewe unayeshika Sabato utakumbuka wewe ulikuwa mtumwa katika nchi ya Misri,
Na ya kuwa Bwana Mungu wako
na ya kuwa Bwana Mungu wako
alikutoa huko kwa mkono wenye nguvu
alikutoa huko kwa mkono wenye nguvu
na mkono ulionyooshwa.
na mkono ulionyooshwa.
Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wako alikuamuru uishike Sabato.
Kwa sababu hiyo nini mpe. Wewe ulikuwa Misri.
Acha
Kumbe wanaoshika Sabato walikuwa watumwa wapi? Wewe USDA, wanaoshika Sabato walikuwa watumwa wapi?
wanadamu wote.
Wanaoshika Sabato walikuwa watumwa wapi?
Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu.
Hili andiko limesema walioshika Sabato wanakumbukwa walikuwa wafungwa wapi?
Basi suntulie. Sawa, Misri, Misri, Misri.
Wewe unashika Sabato unakumbuka nini?
Misri.
Maana wanaoshika Sabato wanakumbuka walikuwa watumwa Misri. Wewe ulikuwa Misri?
Tuulize Qurani basi.
Haya, twende.
We Qurani, kwani unasema hii haki yatoka kwa kina nani? Tuulize kina nani ili tupate kufahamu ukweli.
Kabisa kabisa,
Qurani basi sura ya 5 aya 82.
ndio. Asante sana.
5:82.
Kumbe hata Biblia haijui haki.
Haijui haki mpaka uende kwa Qur'ani.
Haki kujua mpaka Korani. Asante sana. Mimi nashukuru sana kuona Wakristo ambao wanafanya bidii kuwaelimisha Wakristo wengine wasome Qur'ani. Qur'ani ndio inawaonesha haki. Achaneni na Biblia.
Tuko hapa na Ustadh Hamisi
Huyo ashindwe akwende huko.
Rivasaika. Inasema olegote.
Edi.
Hakika
Lakini nashukuru sana alipata dawa kutoka kwa Hassan kutoka Canada.
mashallah, namuona amenyoka kweli, isipokuwa sijui kama namjua Sasaka.
Mashaallah. Ndio. Hajamjua.
Hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu
Ndio. Utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu ni Mayahudi.
ni Mayahudi na wale mushirikina wasiokuwa na kitabu,
Andiko lake msomee umalizi, atuambie na shida gani nayo.
na utaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo. Hayo ni kwa sababu wako miongoni mwao wanavuoni na wacha Mungu, na kwa sababu wao Wakristo hawatakabari, wakiijua
Wanaifuata.
haki huifuata.
Wanafanya nini? Maana hawajui.
Nao
Qurani moto.
animalize sawa.
Anamaliza.
Nao wanaposikia, ngoja nimalize, unajua Qurani tamu, wacha nimalize tu please, wacha tu nimalize tafadhali please.
Ila raha msomaji duniani.
Na wanaposikia yaliyoteremshwa kwa mtume na wakataamiliki kuwa ni kweli, utaona macho yao yanamiminika kwa machozi, na kwa sababu
Ndio. Nani? Wanafanya nini? Ndio. Huyu analia. Huyu kwanza ako na machozi huyu.
huyo macho yamekauka kweli, utasema ni kule desert hakuna maji.
Ashindwe.
Inazidi kusema kwa sababu hao Wakristo kwa sababu ya kuijua haki walioitambua, wanasema Bwana wetu tumeamini, basi tuandike pamoja na wanaoshuhudia ukweli.
Ndio. Ndio. Ni nani? Na nini? Mpe mic.
Kwani hivi hili andiko huelewi?
Mimi naelewa.
Sasa kama waelewa, nini kinakusumbua?
Mimi sijasumbuliwa na chochote, wewe ndio unanisumbua.
Qurani inaeleza tu vizuri.
Wewe subiri. Wewe ndio umetoka kule tu, umekimbia, umekuja, umeingia na Sabato. Na kumbe Sabato ni ya Wayahudi, na wewe ni hakika. Unaleta vitu hazina uhakika. Wapi wewe Mkenya hakika ushike Sabato?
Kwani hapa tunaposoma vitabu vya Mwenyezi Mungu hausikii wala kuelewa?
Mpe huyo maiki. Msomaji ameniuliza, tunaposoma hizi vitabu za Mungu, mimi sisikii wala kuelewa. Tumueleweshe, tumpe full dose, asirudi hapa tena na swali kama hilo.
Kabisa, take away kabisa. Na kama
Kwanza Sabato ya Jumamosi ilikwisha, ndio nilikwambia hiyo ni historia. Chukua Biblia ya saizi yake,
African Bible.
African Bible, wachana na hii ya wazungu,
Wacha nichukue nani? Hebu kwanza niangalie ni Mwafrika.
saizi yake.
Unajua niko na tofauti hapa mwalimu. Niko na za Kihindi Biblia na huyu naona ni Mwafrika. Wacha nimpe yake ya Kiafrika.
Wewe somea Kiafrika, Mwanzo 2:4, hiyo ni full dose.
Mwanzo 2:4. Haya, African Bible 2 mstari wake wa 4.
Ndio ati ushike Sabato na wewe sio Elon. Wewe umetoa wapi hiyo? Wewe Budingo Mumijikenda ushike Sabato, hiyo ni kupoteza wakati. That is time wasting. Kwa mtu wa kabila ya Mijikenda akishika Sabato, hakuna mahali imesema ushike Sabato. Ni ya Waisraeli kabila ya 12. Wewe si Myahudi tena. Unakumbuka ulikuwa mtumwa Misri. Kwani kuna babu ya Mijikenda alikuwa Misri? Mijikenda ni Bantus, hata kama ni kutoka ametoka hapa Kongo, Kongo Forest. Alafu wewe unang'ang'ana na hujatoka Misri. Hata afadhali Mkale. Mkale tukiingia ndani tunaona ni kama ametoka kwa Farao huko. Tayari shini.
Mungu akaibariki siku ya saba akaifanya takatifu,
Ndio. Sikiliza, andiko la Biblia linasema Mungu akabariki siku ya saba akaifanya takatifu.
kwa maana ndipo alipopumzika baada ya kazi yake ya kuumba vyote.
Maana hapo ndipo alipopumzika baada ya kazi yake ya kuumba vyote. Mpe maiki. Ni kweli si kweli?
Kweli?
Mpe maiki. Hiyo atakubali, nilijua hawezi kataa. Mchuzi wake, tanbihi yake. Baadaye ndio
Baadaye Mungu mwenyewe alibadilisha Sabato akaiweka siku nyingine.
ndio
Soma Waebrania 4:4 maelezo.
Kumbe Biblia inasema Mungu alibadilisha nini?
Tuonyeshe kutoka kwa hii Biblia.
Haya, Waibrania ile ile muoneshe sasa. Ondoa hiyo ya mtu mweusi, toa ya watu weusi. African Bible weka mbali, mwekee ile anasoma kanisani, tuone kama imebadilishwa ama haijabadilishwa. Waibrania ile ile, full dose.
Waibrania 4:4.
Nimesema hapa ni shindano. Kwanza umekosea kuja na Sabato. Mimi nikisikia mtu msabato lazima aende ameridhika, amepata shindano ya kutibu maradhi yake vizuri. Ndio
Kwa maana ameinena siku ya saba mahala fulani hivi,
andiko sasa hapo ameinena siku ya saba mahala fulani hivi.
alistarehe siku ya saba,
Mungu alistarehe siku ya saba
akaziacha kazi zake zote,
akaziacha kazi zake zote,
na hapo napo wataingia rahani mwangu.
na hapo napo hawataingia rahani mwangu.
Basi kwa kuwa neno hili limebaki kwamba wako watu watakaoingia humo,
Ndio, lakini kwa kuwa neno hili limebaki, kuna watu watakaoingia rahani humo.
na wale waliohubiriwa habari ile zamani na
Aya zaidi waliohubiriwa habari hiyo zamani, ndio kwa sababu ya kuasi kwao walikosa kuingia.
walikosa kuingia kwa sababu ya kuasi kwao, aweka tena siku fulani anayo.
Nini? Mpe. Mungu akabadilisha akaweka tena siku.
Tuambie siku fulani ni ipi? Hebu acha nikuonyeshe.
Mpe maiki nakuja vizuri.
Ngoja, ngoja. Haraka Nini?
Mimi sina haraka.
Huna haraka? Basi tulia.
Nimetulia.
Tulia hivyo hivyo.
Alafu nitie suma pia nimpe shindano.
Hakuna shaka.
Aha.
Kurani Suratul Juma aya yake ya 9.
Haya, isomwe. Huyu anakuja vizuri huyu. Huyu kwani ni Muislamu nyuma ya pazia? Mimi sijaelewa. Wewe unajaribu kujificha katika shamba la njugu na mgongo wote uko nje.
62
Yaani ukimuuliza Qur'ani, Qur'ani pazia.
aya 9. Enyi mlioamini, kukiadhiniwa kwa ajili ya siku ya Ijumaa,
Enyi mlioamini, kwa ajili ya sala idha nudiya lisalati min yaumil jumua.
sala siku ya Ijumaa, nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu na acheni biashara.
Ndio.
Kufanya hivi ni bora kwenu, ikiwa mnajua hivi fanyeni.
Basi imesoma Qur'ani, ujumbe upi na
Ijumaa na Jumamosi, siku ya Jumamosi siku ya ibada halisi. Ijumaa siku ya kufanya kazi, Jumamosi siku ya kuabudu kama Qurani inenavyo.
Ndugu yangu, Sabato maana yake pumziko, kweli si kweli?
Kweli kabisa.
Kwa hivyo Sabato ni pumziko, sio siku ya nini? Ni siku ya mapumziko, sio siku ya nini? Sio siku ya ibada.
Nani kakwambia wewe?
Siku ya ibada ni hii
Iko wapi?
Sabato sio siku ya ibada, ni siku ya kupumzika. Huyu ni vipi? Sabato maana yake pumziko. Kuhuruka na Gikuyu ya handshake. Kupumzika. Sasa hivi sijui tuchukue blackboard tufundishe Kiswahili.
Itabidi
Sabato si ibada, ni pumziko. Siku ya ibada ni ipi? Anasubiri kwa hamu na ghamu.
kabisa.
18:1
18:1.
kitabu cha Luka ama Mathayo.
Luka 18:1.
Ndio.
Aya inasema hivi,
Ati macho macho ya nani makali sana, macho macho. Alafu huyu mtaratibu mzuri, yaani tungepata watu kama wewe watu wangeelimika. Hapa palikuwa na mama anahubiri, wewe anahubiri
mpaka koo yake imeenda.
mpaka ikabidi anunuliwe soda hapa na nini na ndugu aliyemdoki tena chini.
Mnunulia soda na mkate nusu. Akamwambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote.
Ndio. Ibada ni siku zote, from Monday to Sunday. Sisi tunafanya siku zote kwetu sisi Waislamu ni siku za ibada. So sisi hatuna siku halisi ya ibada, siku zote kwetu ni siku za ibada.
Siku zote siku za ibada.
Nadhani umenielewa.